Jamaa kwa jina kwake Sergeant Cook. Now ni poa shasha. Basuja. Oi, kunyanya bana, iko shida hii ni watu namba ni magaidi. Ay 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 ay. Wakakuja kushambuliwa na wakati wenyewe basi Sergeant ukilipenda basi Gaza. Karuka ndani ya gidhaa ndani ya bahari DJ na shara kama hiyo ndani ya baharini. Kibili kuzama chini anaamuka kama samaki na kisha kuwashambulia basi nao. Kuna hapa basi Kimaru wakiwa bila shaka pale na Mutuko. Kimaru Mutuko munene wakashambuliwa ile mbaya mbovu. Kimaru wakiwa na Mutuko waliweza kushambuliwa hiyo mbaya mbovu. Na wakati wenye huo tazama inawekwa kando. Mwingine ai munene ai kunyanya manyanya ai ai ai, hii watu imekuja haraka haraka kunyanya makombora. Ai mimi niko na mbio kusema lipua hizo mabishment akalipua ni zile mabishment na kisha jamaa anacheza jamaa kwenda kwa Sergeant Cook. Mnaenda wapi? We nakwambia.
Yes, right mtazamaji, kabla tujaendelea zaidi, I am your Mr. DJ Phoenix na ambaye nakuandalia hii filamu nikisema kwamba mtazamaji pale popote ulipo, natumai bado unafurahia filamu yetu, na kabla tujaendelea zaidi, nimekuja kuwafahamisha, remember kufinya hiyo button kuweza kusubscribe na kuweza kunisupport, tukifurahia movie yetu pale na kila kitu kitakuwa shwari kabisa kabisa. Mimi nataka tupitie hii filamu na remember kwamba niko live, nitumie request, DM me, WhatsApp me, wherever you're watching me from, tell me where you're watching me from. Make sure umeitisha request namba unataka, kwa sababu tuko live ndani ya studio zetu na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Kwa hivyo ningependa tupitie hii picha na make sure umefinya subscribe button kwenye pale kuweza kwa button, kwenye ile button ambayo unaiona pale subscribe, ndiposa twende pamoja, tukifika mwisho tufurahie filamu yetu. Kwa hivyo make sure umesubscribe, wacha tupitie hii filamu kwa jina la kwake Wobas. Usisahau kunisupport ukiwa basi umeweza kufurahia na movie yetu. Wacha tupitie, nitarudi pale mwisho na tutakuwa najua zaidi na ambayo itakuwa inaweza kutufikisha pale. Kwa hivyo mtazamaji, kitu ambacho nawasihi sana aweze kusubscribe kwenye YouTube account yangu.
Alright, wazee mpo? Asante sana ndugu brother mpenzi mtazamaji, picha ya wazee Regal Film English. Najua hii kitambo iishe, kutakuwa na mzee wa zamani Wobas, title ya Horror Cinema. Kabla hii ishe, nitakuwa nimepata mzee na ambaye amenipatia zawadi hii. Picha inapendwa basi na ni TBT Marcom zaidi wakina basi Ur Althras, utawapata pia kwenye hili sinema Rutikanda. Bila shaka pale waliweza kuhusika wakina basi Irene Zakarete, ama ukilipenda basi Irene Zakarete waliweza kuhusika. Basi ni kitu ambacho kilifanyika basi during the Second World War. Ukiona hapa kuna statue ya wanajeshi na ni kitu cha ukweli mpenzi mtazamaji, hii statue ina represent wale na ambao bila shaka pale wanaenda kukuandalia hii picha siku ya leo. Mark Makish, asante sana, utampata kwenye hili sinema mtu Oscar Damona, maedita pale wakina screenplay by Ted Kaplan, hawa wote waliweza kuhusika. Med Salkino editor mwenyewe, Robert Mari, hao basi ni ma music composer and conductors. Haya, Francis pia aliweza kushika rutikando mpenzi mtazamaji. Ni nyakati za kitambo upande bila shaka pale ni wa Vietnam. Chukulia position kaseti. Ni upande wa Vietnam. Ni pale ambapo kulikuwa basi na vita baina basi ya Maamerika na ma-Vietnamese. Na hii kitu nakwambia basi ni story ambayo imechomoka kwenye story ya ukweli, kumaanisha kila kitu ambacho utaiona hapa jua ni kitu ambacho kilifanyika. Ted Kaplan alikuwa director mwenyewe, ndugu brother mpenzi mtazamaji, na kumbuka kuweza kusubscribe, usiwe na wasiwasi na wale ambao wamezoea kuchukua picha zangu wakipost kwenye akaunti yenu. Kabla hujapost na kupatia onyo, ni iko na copyright, nimeshaunda copyright, na basi ukiendelea basi kupost, well and good, go ahead. Asante sana, ufungiwe account. Sasa kulikuwa na vita ara zenye wizi baina basi ya Vietnam manyanya kunyanya manyanya, kulikuwa basi na vita bilishikaka pale ya ma Vietnamese wakiwa basi na ma American. Ma American wanadondewa mbaya mbovu. Ma American wamepelekwa mbio mbio. Cheki ma Vietnamese wako wingi kusema tosha maskini wangu. Na mpaka wako na maarsenali. Ma Vietnamese wako na maarsenali sasa wa Amerika wanapelekwa mbio mbio ile hujaiona. Ui, wanapelekwa mbio mbio ile namba hujaiona. Ndio huyu sasa mzee Nyoto. Mzee Nyoto. Chunga sana.
Mzee Nyoto, kumbe sasa hapa kulikuwanga basi na ukilipenda basi school bus. Waliamua kukuingilia upande wa ndani. Na Maamerika mjichunge sana, wana Vietnamese wako ardhi nyeusi. Kumbuka basi wana Maamerika wamechomoka upande wa Amerika na sasa wako upande wa Vietnamese. Nitakuwa nawaeleza kwa nini kulikuwanga na vita baina ya Amerika, ma Americans na ma Vietnamese. Asante sana. Kukakuwa na vita. Wow! Na hapa basi kulikuwanga na mzee kwa jina la kwake basi mzee Tom. Kulikuwanga basi na mzee kwa jina la kwake Tom ardhi nyeusi. Wote wakapiga marisasi wanasema nyanya kunyanya. Nikitaka nikakwendea hapa kunyanya. Wacha kusema kunyanya. Kulikuwanga hapa na mzee bila shaka pale kwa jina kwake Tom. Makusha. Mzee Nick. Chunga sana. Na hapa kulikuwanga basi na mamanzi wawili. Kuna manzi kwa jina la kwake basi Josephina na kuna manzi kwa jina la kwake basi ukipenda basi Sylvia. Na Amerika ni kitanzi shisha. Ni kitanzi baina ya Americans na bila shaka pale ma Vietnamese. Chunga sana, manzi kwa jina kwake Mary akachukuliwa basi na jamaa fulani hapa kwa jina la kwake Gordon. Hawa ni Australians na hawa bila shaka pale ndio walikuwa wanakuja kupatiana aid upande wa pili. Kumbuka kulikuwa na vita. Hawa ni wale ambao bila shaka pale walipatiananga aid. Hawajali kama wewe ni Mvietnamese, hawa bila shaka pale hawajali wewe ni Muamerika. Hawa wanapatiana aid kwa mtu yeyote yule. Na uchunge sana. Wakapata hapa basi kuna basi na ambalo ilikuanga hapa, kumbe ni kambi lao limeweza kuvamiwa na Mavietnamese. Maamerika maskini wa Mungu wanapelekwa ile mbaya mbovu. Maamericans wanapelekwa ile mbaya mbovu, wanapelekwa tisa nunge. Hebu toka haraka haraka. Kumbe kuna Mwamerika fulani alikuja kumwanda basi yule basi kadere walile bila shaka pale basi. Na kumbe huyu dere amekuwa basi ni dereva na ambaye bila shaka pale ni Mjapanese. Kulipua digital kama hiyo, dere aliona hapa mimi nitatoka mbio. Ameenda na Muamerican. Na sasa ikabidi basi amekuja basi kuambiwa achomoe ni ile dinga fashta fashta. Na dinga ikawa basi linashambuliwa. Lile school bus ya kitambo na ni ya zamani zaidi ikawa basi inashambuliwa, lakini wakaweza kuchomoka ara zenye hizo kwenye uwanja wa vita during the Second World War. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kusubscribe. Haya, niambie unanitazama uko wapi, majina ya kwako ni nani, unanitazama kuwa na nani? Bila shaka pale mpenzi mtazamaji, na kila kitu kitakuwa chonjo, kitakuwa maridadi zaidi. Sasa lile chopa likaweza kukuja kuchomoka. Kuna hapa manzi kwa jina kwake basi Josephina, kuna Sylvia na basi kuna basi mama na manzi mwingine kwa jina kwake basi Mary. Wakawa basi wanakuja kuweza kupatiana basi huduma kwa jamaa kwa jina la kwake Major Cooper. Huyu Major Cooper ni bila shaka pale Major wa kima Vietnamese, lakini sasa yeye ameona kwamba hawa ma Vietnamese hawajakuwa wanafanya fiti. Yeye sasa ameamua kuchomoka upande wa ardhi nyeusi, moja kwa moja aelekee upande wa Australia na hata ikiwezekana aweze kwenda upande wa United States of America. Ruti kando kulikuwa na mzee kwa jina la kwake bila shaka pale mzee Nick. Alikuwa anatazamana na huyu manzi kwa jina kwake basi Mary. Mary yeye basi ni nurse akiwa na Josephina wakiwa bila shaka pale na Sylvia. Lakini huyu mzee Nick anamwangalia akakamanzi kanaona. Na sasa hapa kumbe ruti kando huyu jamaa kwa jina la kwake basi ukilipenda basi Gordon pia amemnoki basi manzi kwa jina kwake Mary. Lakini Mary hataki story zake. Lakini kwenda kusema sema wapita hivi mbele yao walipata basi wamengojewa na makombora. Kumbe hapa kulikuja jamaa kwa jina la kwake basi nani? Sergeant Cook. Rutikando kwa kakuwa na jamaa kwa jina la kwake basi ukilipenda basi Super Gas, na kuna jamaa kwa kwake Ben. Hawa ni Ma-Americans watatu na ambao bila shaka pale wameamua kuchomoka upande wa ardhi zenye hizi. Wanataka basi kwenda kuitisha msaada. Mwanzo vita ni kama zimeweza kuwalemea. Ma-Japanese, Ma-Vietnamese wako wengi zaidi. Wacha wakuja wapate basi dereva. Yeye basi amenyoa nyoi, amenyoa kipara. Kipara ngoto.
We're heading south.
Akasema sisi tunaenda south, nyinyi ni nini bana nyinyi?
I have to contact the Joint Command at Hue City as soon as possible.
Lakini jamaa akasema kwamba lazima bila shaka pale mtupeleke para na ambapo bila shaka pale tunataka tuende.
There ain't no more joint command, sir.
Yeah.
Gone.
Yes sir. Akasema yeye ni meja, akamwambia ni sir. Kumbe hawa basi ma Americans wanataka kwenda upande bila shaka pale wa North. Kwa sababu upande wa North kuna mahali ambapo bila shaka pale wataweza kupiga mawasiliano na kisha chopa ikuje kuwachomoa. Wachana na sisi, sisi hatuendi huko. Na sisi tunataka kwenda upande wa South. Lakini wakaambia hapana, utatupeleka upande wa South.
Upande wa north. Ha? Sisi tunataka basi kuitisha msaada na hatuna chopa. Na hatuna gari ya kutufikisha kule. Kisha mkisha kutufikisha tutaweza kuachilia mwende pale ambapo mnataka.
He's been driving for us a long time now. He knows this area better than anybody.
Yeah. Meja akamwambia mimi najua hii area vizuri zaidi. Huko pale ambapo mnaelekea mtafika. Hii area mimi najua vizuri zaidi. Na hiyo area pale ambapo mnataka kuelekea hakika mtafika.
Into that.
Lakini kadere kaliona hapana. Gifoi. Kakaenda mbio. Mzee Baadhia. Ingia kwenye vichaka mbio mbio. Akataki bila shaka pale kuweza kukamatwa. Kumbuka ni Mvietnamese na hizi area anazijua vizuri zaidi. Lakini sasa huyu hataki basi huyu dereva aende na hataki kumwangamiza. Anataka kuwe na dereva na ambaye bila shaka pale atakuja kuelekeza. Kumbuka basi hii nchi ya Vietnamese kuna vita na ambayo basi inaendelea. Na sasa hao watakuwa wanaweka ulinzi, walikuwa wanahitaji kadere na ambaye anajua ara zenye wizi. Lakini kama mzee baadhi aliziona hapana. Mimi nilipigana Mau Mau. Hii ni vita Mau Mau. Kumbe kako na waru. Kakaripua. Kako na waru maskini wa Mungu kaliweza kulipua. Lakini nilishika pale kamekata kauli, mimi kukamatwa mimi hapana, nimekataa. Lakini kwenda huko jamaa kona ana otherwise. Utaenda kuturipoti kwa ma Vietnamese. Basi akamfyetua marisasi kidogo. Kumbe jamaa kalikuja chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Hiyo ndo mchezo wake sasa. Kwisha maneno. Alright. Kumbe sasa ndio ili bila shaka pale dinga ikabidi basi waweze kucooperate. Sasa dinga likakuwa linaendeshwa na wameweka ulinzi, mmoja amekalia chini, mwingine juu. Kumbuka ni upande wa Vietnamese, vita zinaendelea ara zenye hizi. Kufika hapa mbele walipatana basi na mto River Yala. Ikabidi basi waweze kuchomoka, wajue jinsi ambayo bila shaka pale wataweza kufanya. Ndio huyu Sergeant Cook. Sergeant Cook. Wako na map na ambayo basi inaelekeza pale ambapo wanaelekea. Kumbuka basi ni nyakati za zamani zaidi, hakuna basi Google Map. Sasa ikasemekana wataweza kujua jinsi ambavyo watavuka hii mto waende upande wa pili. Cheki huko kwote hakuna mtu. Kwa nini? Vita zilikuwa zinaendelea nyakati zenye hizo. Ulikuwa ukipatikana basi na ma-Americans unaangamizwa kama wewe ni Mvietnamese. Na Mvietnamese akiweza kukutana na Muamerika, bila shaka pale Muamerika pia yeye anawekwa upande wa kando. Ehe. Sasa waweze kucheki ara zenye hizi pale ambapo dinga litapita. Hawataki kupitiza basi dinga pale ambapo itaweza kukwama. Akamwambia mimi ndaangalia, leta basi dinga. Sergeant Cook, Ben wakiwa basi na ukilipenda basi Super Gas.
No.
We, mimi siendi wewe, sisi hatutaki kwenda huko. Tumekataa, tumekataa, kata kata, nimekataa kweli kweli, nimekataa. Leta hii bunduki msichana. Wachilia dhekia. Ha? Unaweza kukula vibaya sana wewe. Ushaikuliwa masikio. No sheria mno. Lakini muulize ni nini?
My name
Ni huyu msichana alikuwanga ameleta ujingo.
ain't your fucking son.
Sa, ninasema munene. Yes sir, huyu munene alikuwanga ameleta shida. Kumbuka hawa ni ma-Americans, lakini basi huyu ni meja wa Kivietnamese, lakini basi ni wanajeshi ambao wanajua heshimu cheo, wanamheshimu basi huyu meja kwa jina la kwake basi ukipenda Meja Cooper. Lakini meja anawaambia huku hamwezi pita, mimi najua huku vizuri zaidi. Ma Vietnamese wametega huku makombora. Na hata kama si makombora, huku pale ambapo mtaenda mtakutana na battalion nzima basi ya ma Vietnamese. Lakini walikataa kusikia, alimwambia wewe soguo sawa. Wakatuma jamaa aende kucheki basi kukoaje. Hao mamanzi wameshtuka.
They breathe that way in Brooklyn.
Akamwambia acha tukuonyeshe, sisi tutapita huku. Na wewe sheria mno, unajifanya wewe ndio unajua huku kwenyu. Hutaki tupite, ngoja utaona vile tutapita. Huyu ni Sergeant Cook anamwambia basi Meja Cooper. Jamaa akakuja kuchukua dinga, wote waliogopa kuendesha ni lile dinga. Lakini bila shaka pale Sergeant Cook akaamua kuliendesha. Oka. Bash. Dinga liweze kupita ara zenye wizi. Maskini wa Mungu, dinga liweze kupita ara zenye wizi. Cheki maneno. Kupitiza dinga ndugu. Kafunga mabreki. Kuja vile unambavyo nakuja. Lakini basi gazi kufika ara zenye wizi. Ai, chunga sana gas. Ai, alisia habana. Gas, gas, gas. Kulipua. Maskini. Kuna landmine mingi zaidi zimetegwa ala zenye wizi, kuna malandmine. We, rudi nyuma. Rudi nyuma haraka haraka. We, ba nani jamaa kwa ile kwake gas amepigwa basi na pressure. Akakuja kuchukuliwa na mzee kwa jina kwake Nick. Kuja hapa.
Nick huyu ni Australian. Yeye bila shaka pale alikuanga basi ni moja ambaye alikuwa amekuja na hawa mamanzi manas ili bila shaka pale aweze kuwekea ulinzi. Huyu Nick ama anacheza. Sasa ilibidi basi jamaa yetu kwa jina kwake Sergeant Cook akuje kuongea basi na Meja, akamwambia Maja, inaonekana basi umekuwa unatuambia ukweli. So tutaenda njia gani? Tutapitia njia gani saa?
Pass.
Akamwambia mnataka kwenda upande wa north, basi nitawaonyesha pale ambapo mtaweza kupitia. Kama mnataka kwenda upande wa north, mimi nitaweza kuonyesha njia ambayo mtaweza kupitia, kwa sababu hiyo njia ambayo mlikuwa mpitie hakika haiwezi pitika. Ilibidi basi waweze kucooperate. Jamaa amepigwa na pressure, amepata amekuwa basi na amekuwa hand dislocated, lakini basi jamaa yuko sawa. Jamaa kwa jina kwake basi Gaz.
Your legs, huh?
Na huyu jamaa kwa jina la kwake ukilipenda basi jamaa kwa jina la kwake Gordon. Gordon bila shaka pale, mpenzi mtazamaji, huwa basi amemnoki aka kamanzi kwa jina kwake Mary. Na Gordon anatakanga kuwa na haka kamanzi, lakini manzi kwa jina kwake Mary huwa hataki stori za kwake Gordon. Sasa ilibidi waweze kupiga U-turn wakiwa ndani ya lile school bus ili waweze kuchukua basi ya position nyingine. Mtazamaji, remember kunifuatilia kwenye mitandao zangu za kijamii. Najua mnanitazama na mmefurahia na hii movie. Piga like. Like. Like hiyo basi, na tutaweza basi kuweza kusonga juu zaidi. Ningependa basi uweze kulike. Baada ya kulike basi kila kitu kitakuwa chonjo tena maridadi zaidi. Sasa walianza kutambaa pole pole.
Where's he from?
Who? Oh, the
Sasa walianza kuuliza basi, where is he from?
Arrived, he was already at the mission. He say he study insects.
Yeah, wanauliza huyu ni nani?
Aren't you believe?
Wakasema huyu alikuwa ardhi zenye wizi already, lakini basi alijitolea kuwa basi mlinzi wetu ardhi zenye wizi, na anasema yeye ni Australian.
Other.
Wakaanza kujiuliza, na hapa kuna basi manzi kwa jina lake basi ukilipenda Sylvia wakiwa na Josephina. Na wakaanza kubonga bonga basi manzi kwa jina kwake basi ukilipenda basi Josephina wakiwa basi na yule basi Sergeant Girls ama ukilipenda basi Gez.
Say that.
Upande wa pili mwenye amechukulia gidhugu ni jamaa kwa jina kwake basi Sergeant Cook, ambaye anacheza na Sergeant Cook. Sasa ni kwa zile unajua kuna msitu, kwa nini amekaa juu ya basi? Hapa basi unachukuliwa, ma Japanese walikuwa wanatumia basi gorilla style. Unasikia kidogo mtu ametoka amekushambulia. Kumbe dinga lilisimama kanyunyunyunyunyu. Hai, hakuna mafuta.
Nothing doing.
Hai, kukuja kuangalia wamebaki na 20 liters only, na hii iwezi wafikisha pale ambapo walipo.
Where's the rest?
Iko wapi ingine?
This is it.
Hakuna ingine, ni hii peke yake. Ah, newe shit. Ndiye mno. Ah, hii ni kazi ya aina gani sasa? Jamaa alikasirika. Hakuna mafuta nyingine. Ooh, yeah.
Only one?
Yeah, only one.
Only one. Hakuna ingine, ni hii moja. Mnauliza zingine, hakuna mafuta ingine.
To Da Nang.
Sasa ilibidi
Nang's 100 miles away, for Christ's sakes.
akasema basi na hii mafuta iwezi tufikisha pale ambapo tunafaa tuende. Kisha basi jamaa aliamua kwenda ukojozi. Jamaa kwa jina la kwake basi ukilipenda basi Cook.
The point where I...
Lakini jamaa kwa jina la kwake ukilipenda basi Major Cooper alikuingilia akamwambia shika map.
I am we.
Kuna territory na basement za kima Vietnamese, na hapo tunashuku kunaweza kuwa na mafuta. Sasa tunataka bila shaka pale uweze kuelekea basi kwenye zile territory kama mtaweza, mkuja na mafuta. Na kama itashindikana, don't force, don't play as a hero. Rudini hapa tuendelee na ile mafuta ambayo imebaki. Sasa bila shaka pale waliamua kuchukua dinga. Mpenzi mtazamaji, unasikia basi mafuta bila shaka pale yameisha, hawana mafuta nyingine, ndiyo mafuta haitawafikisha pale ambapo walipo. Kisha dinga, bahati mzuri huu jamaa kwa jina na kwake basi ukilipenda basi mzee kwa jina kwake Nick kama mzee alikuanga bila shaka pale yeye ni mechanic, kumaanisha safari ya kwao basi ilikuwa basi iko fit maridadi zaidi. Na ile basi bahati ya kwake mwadhani mpenzi mtazamaji ilikuwanga ni basi ni ya zamani kabisa, lakini ilikuwa basi haileti nyefu nyefu, ilikuwanga ni basi nzuri zaidi. Alright. Sasa walikuja basi kukaa hapa na Manzi. Sasa Manzi amekaa na basi na Meja. Meja basi ni kamdhee, na unasikia basi alikuwa anafanyia kikosi bila shaka pale cha kima Vietnamese kazi.
Yeah.
Lakini bila shaka pale ile alikaa akaona hapana, hizi ma Vietnamese kuna vile na bao basi hawafanyi poa. Mwanzo walikuanga wanaenda mpaka wanaangamiza maraia hao, wale maraia na ambao walikuanga basi wanaoficha ma Americans. Sasa walikuanga na kuangamiza. Ukificha ma Americans pia wanakuangamiza.
All my memories are there.
I understand.
Aya, sasa walikuja kuporea ara zenye wizi. Jamaa akaona bila shaka pale kuna aya, akamfuata manzi. Jamaa kuna kwa gazi. Aliona basi Josephine anaenda mahali. Wewe jaribu. Usiende mbele. Kwa nini? Huyu jamaa ni soja na ameona hapa kuna mtego. Hai? Kwenda kujaribu kutegua huu mtego. Wajagai! We! Manzi. Hii ni mtego vavari. Ungekuwa ni kabut. Manzi na msahe, mimi nimeponea chupi chupi. Manzi akakimbia mbio mbio. Ameokolewa maisha bishi na jamaa kwenye kwa kigazi. Washalala. Na kumbuka basi mpenzi mtazamaji wa upande wa Vietnam, hiyo ni kitu ambacho nataka uweze kuelewa vizuri zaidi. Na hapa ati hakuna kulala, tumekaa kwako umelala hivi umetulia. Hapa kunashambuliwa ile mbaya mbovu. Sasa ni kukaa hivi ukikaa chonjo. Kumbe basi naye bila shaka pale jamaa kwa Gaza alikuja akampata mazi. Akamwambia usiogope. Yani ama ukipenda basi Ben alikuja akampata basi yule manzi kwa jina kwake Sylvia. Akamwambia usiogope, kuna hapa chocolate. Unajua inaanzanga tu hivyo unasikia mtu amenyanyuliwa. Mimi sitaki chocolate. Akamwambia wewe hutaki chocolate nini? Shika ndio hii chocolate hapa. Na manzi ametoa nguo anakaa vizuri. Unaona? Haya. Alright. Sasa jamaa akachomoka. Inaanza hivyo nasikia oh, alinipatia chocolate. Yenyewe manzi ni mrembo. Nakumbuka hawa bila shaka pale wako pale bila shaka pale wa Vietnamese. Kumaanisha bila shaka pale wamekaa sana bila shaka pale kuonana na Kamanzi. Ama masoja wamekaa ara zenye wizi sana bila kuonana na Kamanzi. Kumaanisha bila shaka pale wakipata Kamanzi na ambako kako hivi hivi, bila shaka pale wanaona yenyewe huu ni bazi. Hawa hapana cheza. Kukaa bila shaka pale upande wa Vietnam. Na unasikia kwamba vita ilikaa zaidi ya miaka miwili. Kumaanisha nyoka nyoka nyoka, kumbe Josephina kuna madoadoa muraru. Huyu basi ni jamaa kona kwake Gaza akiwa basi na Josephina. Oi, mimi nishikilie vizuri. Yaani nyoka madoadoa muraru. Orera, orera, kaa hapa. Kaa hapa. Kaa vizuri. Anamwambia orera. Na unasikia ni masuja bila shaka pale lazima waongeleshe mazi vizuri. Wewe unakaa miaka mitatu bila kukulia mundu. Hapana cheza. Hawezi kaa miaka mitatu bila kukulia mundu. Kama bila shaka pale wewe kukaa siku moja unaona ni kama utazikwa mzima mzima. Kumbe basi jamaa kwa jina kwake Gaz alianza kukulia mundu ni kale kamanzi. Oye. Ndio huyu jamaa kwa jina kwake Godo na kona ndio rimo akawamulika. Ni nini? Acha ujinga, zima hiyo kitu. Oye. Mimi hata mnipeka moja. Akazima dinga. Wakati wenyewe basi jamaa kuingilia Vavarai. Hakuna manzi. Si utafute manzi mazee pia wewe nawe ukulia mtu. Si hawa manzi mmekuwa na wao hiyo miaka yote. Mbona wewe usiniongeleshe hivyo? Usiniongeleshe hivyo wewe. Unajua vijana wamekuja wakachukua mamanzi wote. Jamani, jamaa kaliona huyu jamaa kuna visirani yake, akaamua kuchemka. Zile nyakati za masubuhi asubuhi, basi safari basi lazima iendelee. Mtazamaji, nataka unifanyie kitu kimoja. Nimechukua wakati mwingi kuunda hii movie na nikaweza kukuletea ara zenye wizi. Kitu na ambacho ningependa bila shaka pale uweze kusubscribe kwenye account yangu. It took me a lot of time making this movie. It took me 1 hour 30 minutes watching it. It took me 1 hour 30 minutes narrating it. Then it took me 1 hour editing it. I could like you to make sure you subscribe on my YouTube account to help my channel out. Okay, mpenzi mtazamaji, ikakuwa ndivyo hivyo basi ikabidi waweze kuchomoka. Masoja wanaenda kutafuta mafuta. Inasemekana kuna kampi ya wana Vietnamese iko basi ruti R zenye wizi. Sasa wanataka mafuta. Lakini huyu jamaa kwa jina na kwake ukilipenda basi jamaa kwa jina na kwake Gordon, umcheki na umcheki vizuri zaidi. Kwa nini? Aliingia basi pale kwenye chini ya mafuta basi ya lile basi dinga. Kidogo kidogo akaanza kuchomoa nini? Kuna kitu na macho anachomoa. Kuna kitu na macho jamaa anachomoa. Cheki maneno. Kumbe jamaa ameficha hapa mafuta.
Jamaa ameficha hapa basi viboi za mafuta. Jamaa kwa jina la kwake ukilipenda basi Gordon. Abana machezo. Jamaa ameficha hapa mafuta, abana machezo.
Look! Very
Kidogo wakati, kuja uone, kuja uone.
No time. That
Ni nini hiyo? Kuja uone, kuja uone.
pretty here. Come and see what Mommy and Anna are doing.
Alikuja kuitwa fasta fasta na yule msichana kwa jina la kwake ukilipenda basi ukilipenda basi Sylvia.
Not bad, eh?
Na ndio huyu hapa Mary wakiwa na Josephine walikuwa ngara zenye hizi. Wanamwambia basi Meja, najua basi itabidi tuweze kujua jinsi ambavyo tutachomoka ara zenye hizi. Oh yeah. Lazima wajue vile ambavyo watachomoka ara zenye hizi. Sasa akikuwa anaweka mafuta kwenye dinga designer kama hiyo, kumbe basi Meja alikuja kumpata. Sasa hawa wanajeshi wamechomoka wa ma Americans. Hebu simama jinsi na ambavyo ulivyo. Angalia nyuma kinyume, angalia kinyume nyume.
This.
Lakini akamwambia captain, sisi twende, wachana na hawa Americans. Hao ma Americans bila shaka pale watakuja tu kutuangamiza tu tukiwafikisha pale ambapo wanataka tuende.
To the bridge.
Lakini Meja alimwambia amka. Meja, nisikilize. Hawa ma American bila shaka pale watatugeuka, watakuwa kigeugeu. Lakini Meja alikuja kumwambia basi hawa ni masoja ambao wanahitaji msaada. Na hawa masoja si masoja wabaya. Kama wangekuwa wanataka basi kutuangamiza, wangetuangamiza, wachukue hili dinga na kisha waendelee na safari vile ambavyo wanataka. Lakini waliweza kuongea na sisi na wamekubali bila shaka pale our terms, watakubali hata tuonyeshe njia pale ambapo wataelekea.
That would be a
Wacha kuniambia wewe. Anamwambia mnene wachana na hawa masoja, masoja nini?
injuring the
Lakini jamani mwambie basi lazima tuchomoke ara zenye wizi na hawa masoja. Hawa masoja wanahitaji msaada wetu na lazima tusikie noaigwa.
You don't
Wewe mnene, wewe ni kama mzee, hauwezi jua jinsi ambavyo nakwambia.
come.
Lakini jamaa kwa jina kwake Nick alikuja akamwambia, wewe wacha ujinga yako na wewe sheria mno. Unaona huyo ni mzee unafikiria ni rika yako. Wachana na rika ya mzee kae. Kabidi jamaa amechomoka. Huh? Jamaa anaona bila shaka pale amefanyiwa vibaya. Lakini bila shaka pale anaona ni Yorimo. Jamaa anaona ni Yorimo. Tuchomoke hapa tuachane na hawa Americans. Jamaa aliona hapana. Mimi lazima nichomoke hapa. Alichukua mwaturo. Jinga hii. Kasia. Anamtandika kama maharagwe. Kasia akamweka kando Nick. Nick. Unanitandika kama maharagwe. Nick akaona hapana. Nick. Ai miss. Wacha ujinga. Kijana. Jamaa anagonga moja anasikia basi vibaya zaidi alichomoa kisu. Oh. Kijana Gen Z. Kijana Gen Z inda. Inda nikakakataa. Unakuja kucheza na wazee. Kuja hapa kijana. Kasia. Punda mtu. Makagari, oi makagari, oi makagari bakwa, oi makagari. Aligonga makagari.
You feel?
Akashindwa kwani kunaendaje huku huyu basi mnene kukuingilia akashindwa hai. Kunaenda namna gani? Lakini jamaa aligonga makagari. Abana cheza.
Unload the bus. I want it emptied completely.
Wow, lala yae. Ikawa basi ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji, wakaamua kuchomoka na dinga. Upande wa pili napo wakina bila shaka pale Sergeant Cook walifika basi kwenye ile basement na ile territory za Mavietnamese. Sasa kitu ambacho wanataka kufanya, wanataka kuelewa basi hapa kwenye hili kambi kuna Mavietnamese wangapi. Hiyo ni kitu ambacho wanataka kuweza kujua.
Shit.
Hiyo ni kitu ambacho wanataka kuweza kujua kwenye hili bila shaka pale camp kuna masoja wangapi? Washalala. Kuna dinga ambalo liliweza kukuingilia ara zenye wezi cheki maneno. Nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku. Mtazamaji, make sure umesubscribe kwenye akaunti ya kwangu. Hiyo ndo ni kitu na mimi na ambacho nataka kutoka kwenyu. Ukifanya hivyo basi, mpenzi mtazamaji, may God bless you. Na nitajaribu kuunda zawadi kwa watu 200 wa kwanza na ambao wameweza kusubscribe this week. Kisha next week nitajaribu kuunda basi zawadi zingine za watu ambao wataweza kusubscribe kwenye akaunti yangu. Sasa lile dinga likaweza kuchomoka.
Design star kama hiyo, dinga lilichomoka design star kama hiyo. Na itabidi basi waweze kujichunga mwanzo huku tiko siu. Aha, ndo huyu jamaa kwa jina kwake basi ukipenda basi Gaz ama ukipenda basi Ben. Chungulia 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 ring. SKSM. Silent Killing Silent Moving. Ukionekana na ka Japanese ama ukipenda ka Vietnamese unamfanyia ile kitu. Kikosi cha jamaa wetu ndicho hichi. Watatu basi huja watatu wakiwa basi ni Ben, jamaa kwa jina kwake basi Super Gas, na jamaa kwa jina kwake basi Sergeant Cook, yule ambaye amekufungia bantana. Ndio huyu sasa basi Gishoi. Eh? Mbona leo nasikia kunyanya? Mbona nasikia si kuzuri kunyanya? Ni kitu gani kinakuendelea? Mbona nakaa hivi nasikia uoga na ambayo hakuna? Mbona ninaona ni kama nitakufa leo? Eh? Kunyanya. We. Pita na huyo. Hey, unyanya. Wanasemanga siku njema inaonekana asubuhi, ndio kusema nini? Hoi. Sasa ndio kamashu. Kai kamashu, kamashu. Kai kunyanya akakufa. Martin Kwejeku. Akaona bila shaka pale nani mwingine wanapita pita ara zenye wizi kidogo. Jamaa akakuja akapata hapa kuna dinga ambalo lilikuwa basi na pipa la petroli. Akaamua kulichukua. Kufungua gate mara hiyo hiyo. Washa dinga. Akaamua kuchomoka mbio mbio. Kumbe kidogo kunyanya walipiga basi alarm walionekana. Kunyanya kunyanya, kuna watu wameingia huku kunyanya. Ewe harakisha haraka haraka. Sasa waliasha alarm. Ay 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 kunyanya. Mimi nilikuwa juu nimeamuka haraka haraka. Pita na wao. Karajana wakiwa basi na kikosi chake kuisha maneno. Maihoria. Kumbe mmoja alichukua basi dinga akafunga gate. Kalipigwa marisasi kunyeshewa. Asante sana Sergeant Cook. Ama ukipenda basi Gaz akachomoka bila shaka pale Super Gas. Na sasa hapa basi gate limefungwa basi na dinga lingine. Wakaanza kushambuliwa makosa. Walianza kushambuliwa basi na hichi kikosi bila shaka pale cha magaidi, kikosi cha kimajangili kilianza basi kuwashambulia. Kwanza kuna kikosi kingine hapa, kikosi cha kwake Kiferenge. Mnaenda wapi? Eh? Mnaenda wapi? Inda akapiga soma zote. Huyu bana mchezo ni jamaa kwenda kwake Sergeant Cook. Haya. Kuna wawili hapa na machine gun. Jamaa kuchungulia kalipigwa risasi zingine mpaka kakajificha. Fafare. Kuna hapa jamaa na machine gun. Jamaa kwenye na kwake Kiferenge. Kiferenge wakiwa bila shaka pale jamaa kwenye na kwake Masaijagia. Ndio Kiferenge Masaijagia. Mnatoka huko juu. Mnakaa juu ni nyinyi ndege. Hapana sisi ndege. Teremka. Wakakaa chini. Ati ni kwa jaku. Unaenda wapi? Kumbe sasa kulikuja wengine Gishoi wakiwa basi na Kanyogote. Gishoi na Kanyogote. Gishoi wakiwa Masaijagia. Akatoa ule mwili bila shaka pale wa Jabadito. Kisha hapa kuna basi Kiferenge. Kiferenge wamechukua bila shaka pale ile machine gun. Kuna kikosi kingine basi cha Kiferenge, jamaa kwenda kwa Kiferenge wakiwa basi na Kanyogote wamechukua ni ile basi mzinga sasa. Multi-purpose machine gun.
I saw.
Akasema hii machine gun hii ndo ni tishio manzi. Jamaa akachukua basi mkanda wa marisasi. Akachukua mkanda wa marisasi jamaa kwa jina kwake Sergeant Cook. Kumbe basi hawa nao waliamua kuwarudia. Walijua bila shaka pale hao huyu basi anataka kuacha. Sasa Kiferenge wakiwa basi na Konyogote wakikuwa wanashambulia designers kama hiyo. Ile pila na ambayo wako waliteremshwa mara hiyo hiyo. Ai, tumekujiwa. Asante maridadi. Kukujiwa mara that wakaingia ndani ya lile dinga. Kuingia ndani ya lile dinga fashta fashta na kisha makombora mawaru. Impeachment zikaweza go boom na bato. Abana cheza mtembezi mtazamaji. Impeachment ziweze kulipuka. Huyu ni basi Sergeant ama ukipenda basi Super Gas. Inda. Na kisha wakakuingilia basi upande wa ndani. Kisha tulikujia mafuta na hatuwezi wacha mafuta. Wakachukua basi mafuta design star kama hiyo, kisha ndio ile mafuta waingize kwa dika. Kwanza walichukua ile na mtungi mzima. Walichukua na mtungi mzima. Na kisha Bishment Sergeant Cook abana machezo alikuja kushambulia zile basement zote. Jamaa kwa jina la kwake Sergeant Cook. Kisha wakati wenyewe huo, mpenzi mtazamaji, lile basi likaweza kukuja kuchomoka. Lile basi likaweza kuchomoka huku wakiwacha basement zikiweza kulipuka. Zile basement zikilipuka kama hiyo huku bila shaka mpenzi mtazamaji, basi wamechomoka. Wakawa wamechomoka wakiacha basement zikiweza kulipuka design kama hiyo. Jamaa kuja kwa Sergeant Cook wakiwa bila shaka pale na kina bila shaka pale Mbeja Kupa. Sasa jamaa kwa jina la kwake Gordon kumbe kalikamatwa kakafungwa. Na huyu jamaa kwa jina la kwake Supergas aliweza kupatiwa basi fursa aweze kumtesa jamaa kwa jina la kwake kilipenda basi Supergas. Ya jamaa kwa kwake basi Gordon akakuja akafungwa kama kuku. Kuku mgoni, kuku mgeni akosi kamba mguuni. Inda. Kisha akaamua kumpima kilo. Huku bila shaka pale ni zile nyakati za asubuhi asubuhi wakijiandaa wakitaka kuchomoka. Inda. Kumbuka basi wako kwenye msitu, wakitaji chakula wanawinda sungura, wanakamata wanasusi. Oi! Acha kusema oi, wewe tutakufunga hapa. Jamaa kalifungwa hapa. Na inasemekana wanataka kumwacha hapa, ma Vietnamese waweze kumpata. Oi, tafadhali pale samea wewe. Ai, nimekosa yako nini pana? Ninaomba msamaha. Ai, ndio mimi nimekosa yako nini? Oi, samea, samea, samea. Oi mama, oi. Sasa jamaa kanalia kanasema oi mama. Mpaka mamanzi wanamhurumia. Mpaka wakati wenyewe basi huu jamaa kwa jina la kwake bila shaka pale Beja Kupa yeye aliweza kumstaki, lakini alianza kumuonea huruma. Ai. Sergeant Cook aliona hawana. Twende, wachaneni na huyu mtu hapa. Sasa huyu jamaa ni kwa jina kwa Kigazi. Anasema wachaneni na huyu mtu hapa tuchomoke. Bendi huyu.
What?
Nimesema twende. Kila mtu amenyamaza anamuonea huruma. Hapana fungua huyo mtu. Hapana fungua yeye.
No matter what he has done, we cannot leave him here.
Ya, hata kama amefanya nini hatuwezi mwacha hapa.
Hello?
Achana na hiyo ng'ombe kae hapa apatikane na Vietnamese.
To whom? And when?
His debt is not to you, soldier. And it will not be paid now.
Ya. Hawezi lipisha mabaya na mabaya. Na sasa hata ukimfanyia hivyo hautalipwa sasa hivi, Mungu atakulipa baadaye. Sasa kuwa mtu na mtu na roho mzuri. Ati roho mzuri. Mimi sina roho. Okay. Jamaa kwa jina kwake basi akaona hapana. Ben, fungulia hiyo kinyangarika. Jamaa kwa kwake basi Sergeant Cook alimuonea huruma. Ingawaje basi ni masoja. Wewe, hiyo ni last warning, na next time ujue vile utakaa na watu na sheria mno. Kisha wakiendelea na safari, cheki. Ni upande wa Gishagi, cheki. Stima ziling'olewa. Ni upande wa Gishagi. Stima hakika mpenzi mtazamaji zimeweza kung'olewa. Washalala maridadi pozi tena maridadi zaidi. Wa ashalana maridadi pozi tena maridadi zaidi. Kufika hapa, tika seu.
Take a look.
Alifika hapa akaona take a look.
Only know if there are guards posted on the bridge when we start to cross it.
Hey, Dixie, I ever tell you the story about Mike Peterson? We was in business together in Alabama. Man, he was a genius.
Okay, Ben. Tell us about your life story another time.
Ya, alimwambia basi sasa, lakini Ben alisema mimi niko na idea.
Roadblock, man.
Tujifanye si tuko wengi hapa kwenye hii dinga. Juu hapa mbele kuna masoja wa Kivietnamese, tujifanye kwamba dinga letu limeweza kuharibika.
Gas pedal.
Tuchomoke hivi, tutoe wanawake nje, tutoe na mzee nje.
Stick out.
Kisha tujifanye dinga limeharibika, twende tukikwama pole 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 pole. Tukifika pale ambapo wako, tuwashambulie, tuwafyeke wote.
Catch it.
Mnaona aje idea? Mimi nasema hii kiti. Hii kiti zimefanya kazi. Kila mtu alipiga makofi.
Us, please.
Jamaa akasema idea huu jamaa iko sawa. Juu hapa kuna Mavietnamese. Sasa mimi nasema hii idea iko nzuri sana. Sasa mzee Nika alichomoka. He. Sasa kuchomoka akajifanya dinga lao limeharibika. Sasa ndio Vietnamese jamaa kwa ila kwake Gishoi. Hai, mnene kunyanya, hebu kuja uone. Hebu angalia hapa. Angalia hapa kunaonekana kuna mzee. Kuna mzee na kitoko kitoko nikaona kuna wanawake wakachomoka. Kitoko wameanza kusukuma tinga. Kwani ni kitu gani kinakuendelea?
Masoja wako pale manani. Sasa hawa nao wakafikiria na sasa wanajifanya imeharibika. Ah, sasa hii gari inakaa namna gani? Hii. Wakafungua wakaanza kuangalia. Wakajifanya wanaunda. Majaja, inaonekana hapa kuna watu wanataka msaada. Hebu enda uchunguze hao wanataka nini? Wakasimama hapa. Wanataka basi wa Amerika wanakuja. Sasa wanakuja wakiendesha dinga wakifunga break. Sasa wajifanye dinga limeharibika, ona? Wanafunga break ili waweze kujifanya kwamba dinga lao limeharibika. Aba wanacheza na akili yao. Pole pole. Na huku Mavietnamese wamewangojea ile mbaya mbovu. Mavietnamese wamewangojea ile mbaya mbovu. Maskini wa bongo. Cheki manini. Washalala. Mavietnamese wamewangojea ile mbaya mbovu. Inda kanyunyunyu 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 ni kazima.
Do we now?
Tumefika? Akamwambia tumefika. Sasa nataka msoja mmoja aruke ndani ya maji. On your right side ndio inaonekana basi ni mahali ambapo ni deep, hautaumia ukiruka. Na mbele masoja wamesimama wima, wako standby. Bas. Jamaa kwa jina la kwake Ben akakuja basi kuinama pole pole. Jamaa kwa jina kwake Sergeant Cook. Now ni pua shasha. Masoja. Oi, kunyanya bana, iko shida hii ni watu na ni magaidi. Ay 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 ay. Wakakuja kushambuliwa na wakati wenyewe basi Sergeant ukilipenda basi Gaza. Karuka ndani ya gidhaa, ndani ya bahari, DJ na shara kama hiyo ndani ya baharini. Kibiri kuzama chini, anaamuka kama samaki na kisha kuwashambulia masoja nao. Kuna hapa basi Kimaru wakiwa bila shaka pale na Mutuko. Kimaru Mutuko mtajo. Munene wakashambuliwa ile mbaya mbovu. Kimaru wakiwa na Mutuko waliweza kushambuliwa hiyo mbaya mbovu. Na wakati wenye huo tazama. Inawekwa kando. Mwingine ai munene ai kunyanya manyanya ai ai ai, hii watu imekuja haraka haraka kunyanya makombora. Ai mimi niko na mbio kusema lipua hizo mabishment. Akalipua ni zile mabishment na kisha jamaa wanacheza jamaa kwenda kwa Sergeant Cook. Mnaenda wapi? We nakuambia sasa, kama kuna mtu na ambaye basi alipatia haya masuja wa heshima ni jamaa kwa jina na kwake basi ukilipenda basi Sergeant ama ukilipenda Major Cooper. Ni masuja watatu, lakini umefanya basi kitu na ambacho kinaweza fanywa basi na masuja 100. Guy abana anacheza basi na hao watatu. Jamaa alichomoka nje na akawavulia kofia. Akawaambia namna gani? Akachukua kofia kwake ujenerali na kisha kuchukua akawapigia saluti. Akawaambia kitu na ambacho mumefanya, hakika mashujaa nyinyi watatu, I salute for you. Mumefanya kitu na ambacho ingefanywa basi na 100 soldiers.
I was trained at the military academies. It was there that I was taught to respect courage.
Yes.
What you have done here, something I shall never forget.
Yeah. Yeah. Yes sir. Yes sir, munene.
Major.
Jamaa akamvulia kofia. Yes sir Ben. Yes sir munene. Ah, yorima. Jamaa kwa jina la kwake basi George. Akodo ni yorima. Sasa walifanya hivyo basi designers kama waliweza kuwashambulia masuja wote, kisha wakakuja kuchukulia Githugu. Kumbe waliweza kupatikana basi ama risasi iliweza basi kuwaumiza kiasi. Kumbuka basi walikuwa wanashambulia marisasi, sasa wakakuja kupata huduma. Na kisha yule basi mzee kwa jina kwake Nick ameshinda basi akiweza kumtazama jamaa kwa jina la kwake ukilipenda basi manzi kwa jina kwake basi ukilipenda Mary. Kisha wazidi kuendelea na safari, na mwenye anachukulia Githugu siku ya leo ni jamaa kwa jina la kwake ukilipenda nani? Ni jamaa kwa jina la kwake ukilipenda basi Gordon. Na sasa Gordon ni muoga, hata unaona jinsi ambavyo amekalia pale upande wa pili juu. Naye sasa basi Josephina anaweza kumtibu basi yule basi soja kwa jina la kwake ukilipenda Ben ama ukilipenda basi Super Gas. Mary naye akakuwa anamwangalia, imagine sasa wameanza kupendana. Anamwangalia basi vile na ambavyo hao mapenzi imeanza kushika. Mzee kwa jina kwake Nick naye ndio huyu anamtazama basi manzi kwa jina kwake Mary. Ni mzee lakini anaona kaka kama manzi anasema hata panya mzee na kunyanga maziwa. Naye manzi akaanza kuvuavua hapa mavazi ikionekana kwamba kuna joto, lakini si joto, ni kutaka basi mzee aweze basi kumtamani. Ai, jamaa aliona hapana. Alishikwa na uoga. Akaangalia kwa ndizi akaona, ai, hapa kunaweza chomoka mtu anipige risasi ya kichwa ama anidinge mawe.
Akaangalia, simama, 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 simama. Simama. Wacha, simama, simama. Akachoka, akafungua mlango. Ni nini babara? Nimekuwa nasikia usingizi, nasinzia, wacha nikae ndani. Wewe mtu mjinga sana. Kwani kukaa hapa kitu kidogo wewe umeanza kulala. Na usiku wewe umekuwa unalala, umekuwa unangorota kwanza kushinda kila mtu. Inafika ni wakati wako kuweza kuangalia dinga, wewe unasema ati wewe unasikia kulala. Mambuzi wewe. Mjinga sana, wewe ni mtu ambaye hata huwezi ingia kwa chama cha ODM. Wewe ni mtu mjinga sana. Wewe hata ndio ni mtu ambaye mkitaka kupata kura wewe matalala makura maibwe. Mjinga sana. Wewe ni mtu ambaye iko na hapana iko na akili. Sasa jamani mtusi akiendaga akimtusa namna hiyo. Sasa kufika hapa walipata basi kuna mili za masuja ma Americans ziko ardhi zenye wizi. Wamesulubishwa kama Yesu. Wakatuma Gaz aende angalie kama kuna mtu ambaye bila shaka pale yuko uhai na anahitaji bila shaka pale msaada na aweze kujichunga. Mwanzo most of the time Major, kumbuka Major yeye ametrainiwa basi na Vietnamese, aliwaambia most of time huwa bila shaka pale wanatega mitego kwenye hizi mili. Ukienda kuokolea unalipuka bila shaka pale. Oh yeah. Cheki vile ma Americans wamefanyiwa upande wa Vietnamese. Na hii ni kitu ambacho nimeanza picha nikuambia ni kitu cha ukweli zaidi. Kila kitu ambayo unaona hapa ni kitu ambacho kiliweza kufanyika na ni kitu cha ukweli. Kila kitu ambayo unaiona kwenye hii filamu ni kitu ya ukweli kabisa. Oh yeah. Ni nyakati za kitambo ndio unaona hata picha si nzuri, lakini mimi niliamua basi, unaona picha yake si nzuri, lakini juu picha basi uko na story tamu, mimi nimeamua kuwaletea.
Guys, a decent burial.
It's a booby trap.
Hakuna hii picha haina kala mzuri. Ni hiyo sasa, hii ndo ni mzuri kabisa, hii ndo imeweza kujaribu kabisa na sasa ni mama wa kuwaletea.
Marion.
Lakini ni filamu ambayo basi ni deadly zaidi. Wazee wengi najua wanaitambua. Kama wewe ni mzee, kuna miaka basi 40 kwenda mbele, 70, najua unaitambua hii picha. Na ukweli bila shaka pale walikuwa wametega mitego ara zenye wizi. Masoja wote na ambao wako ara zenye wizi wote walikuwa wameshaweza kuangamia, na basi inaonekana waliangamia hata mwezi mmoja na ambao umepita, kumaanisha hakuna mtu ambaye yuko hai ara zenye wizi. Oh yeah. Josephine, Mary na Sylvia waliweza kuishia basi, oh yeah, ni kubaya zaidi. Walianza kuishia basi wenyewe basi ama Vietnamese ni wanyama.
We better take a look.
We'll take the bus to a less exposed place.
I noticed a cave on the way up here.
Sasa ikasemekana kuna kampi na ambayo iko pale mbele na hatuwezi enda kimaramara juu sasa tuko kwenye milima. Ukikata hivi kona unaweza stukania basi umefumaniwa basi na Mavietnamese. Sasa masoja wapitie kwenye mlima juu, dinga itafuata njia, lakini masoja wapitie kwenye mlima juu wakichukulia githuguu wakiweka ulinzi. Sasa waliweza kuwaaga wapenzi wao na kisha wakaamua kuchukulia basi milima waweze kupita. Kumbuka wakienda hivyo kimaramara juu sasa kuna kona mingi wataweza kuonekana, na si uongo. Kwa ile mlima kuna hapa jamaa kwa jina kwake Kimaru aliona kuna dinga na ambalo linapita. Bash. Akaenda akaona ile dinga limeingia upande wa pili, akajua bash. Manyanya hiyo nimeenda kuripoti haraka haraka. Akaenda kuripoti mara hiyo hiyo. Anajua basi kumekuja dinga la ara zenye hizi, akaenda kuripoti mara data data. Kisha lile dinga lilikuja likapata hapa kuna pango. Wameambiwa basi wangojee ara zenye wizi waweze kuchukulia kidhuguu, kukikuwa sawa watakuja basi kuwaita. Aha. Dinga likaweza kufungwa. Kisha naye Meja naye ndio huyu. Pole pole. Meja na ameumia mguu, alipatwa na risasi wakati na ambapo bila shaka pale kulikuwa na mapigano. Kulikuwa hapa na locomotive train inaletea basi kuni, inapeleka basi kwenye kampi ya ma Vietnamese, inaleta kuni. Aha. Huyu naye basi alikuja kuachilia rodhori. Jamaa kwa jina kwake basi Ben Mjaluo. Sasa mimi nimeamua kuweza kujiachilia namna hii. Imekuwa ni siku mingi mimi bado sijaweza kufanikiwa kuweza kuachilia kitu kama hii. Na sasa nataka uone hii ni choo, lakini chini hapa kuna motoni. Na huko chini ndio ni wewe unakaanga ukiogelea ukikunywa maji. Jamaa ameachilia rodhori. Ndio hiyo. Wewe kitu gani kinakuendelea?
Ben!
Kitu gani?
Hurry up!
Wakaambia basi Majapanese wanakuingilia ama ukipenda basi Mavietnamese. Kwani hata mimi Majapanese kuachilia rodhori. Walimwambia basi kuna dinga basi linapita ara zenye hizi. Kumbe sasa Hii ni locomotive train walikuwa wanangojea niweze kuwasafirisha, iweze kuonyesha jinsi ambavyo mtaa inaporea. Upande wa juu kuna chopa bila shaka pale ya Mavietnamese inachukulia basi Githugu, wakachomoka fasta fasta ili wasiweze kuonekana, wakaamua kujificha upande wa pili. Rrrr, maskini Mungu aiwasha nini wala yaye.
That's what about Charlie? Charlie? That's crazy. Why? I don't know. Let's check it out.
Rrrr, wakachomoka fasta fasta washalana. Aha, pole pole, mdogo mdogo, wanataka kuweza kuchunguza basi ara zenye wizi. Ehe, cheki maneno waashalala maridadi posit na maridadi zaidi, pole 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 pole, chopa likaweza kusimama ara zenye wizi. Sasa hawajui kama ili chopa ni ya ma Americans ama hawajui chopa ni ya ma Vietnamese, lakini bila shaka pale juu iko Vietnam, iko Vietnam na haijaulizwa kitu. Waliweza kushuku sana hili ni chopa na ambalo ilikuwa ya Marekani, lakini finally imechukuliwa basi na Mavietnamese. Ndo huyu basi Ben. Sasa hii watu watajua mimi ni mtu kuchomoka pande Kisumu. Mimi ni mtu na mimi nimechomoka pande Kisumu. Ngoja mimi nimechukulia position. Kuna hapa basi Sergeant Super Gas. Kuna jamaa kwenda kwake Sergeant Cook na kuna jamaa kwenda kwake basi Super Gas. Kufika hapa kumbe ni territory na mabishment basi za ukipenda Vietnamese. Ndio huyu hapa basi Karajano he alikuanga anakula chakula. Karajano he, hiyo ni last supper yako. Karajano he ku niki akadeo mara hiyo hiyo. Dungwa daga. Karajano he kalikuanga kanakula last supper. Hapa inaonekana ilikuanga ni basement bila shaka pale ya ma Vietnamese. Jamaa akaona kuchungulia akaoza kuona bash. Hapa ni kutima upande wa ndani ya bana machezo. Hapa ni kuweza kutika kaka kufa namna hiyo. Huyu alikufa kama analala, unalala unalala kiujinga namna gani? Akaona hapa kuna masoja upande wa ndani, akaona kuna waru. Waru kisha kuruka. Basement lipuka. Basement likabo go boom baya mbovu. Kisha jamaa akakuja basi na machine gun. Multi-purpose machine gun. Washalala maridadi. Kisha kufika upande wa ndani kuweza kuangalia na kuweza kupiga usoro, akapata basi Mavietnamese kwisha maneno. Mtazamaji, kama inakufurahisha tukitazama basi pole pole, finya hiyo kengele, subscribe. Anyone, mimi nawaomba tu muweze kusubscribe. Kuingia hapo alipata kuna prison basi ya ma-Americans, lakini ndio ile prison walipata basi kuna ma-Americans, lakini ma-Americans wenye wako hapa woye kuisha maneno. Kama huyu ni kupoteza basi maisha anapoteza. Cheki hao wengine walipigwa misumari kwa mgongo, wanakusosiwa na mende. Amekufa basi 2 weeks ago, mwili hujachomolewa. Cheki huyu anasosiwa na panya, mateso ambayo wamepitia ara zenye hizi. Uye. Hawa wote bila shaka pale ni masoja. Ni imagine wewe ni soja na unajua ukikamatwa pia wewe utafanywa hivyo hivyo. Walipata hapa kuna soja mmoja ambaye bila shaka pale ni kupoteza maisha anapoteza. Wakaamua kumchukua, wakaamua kuchomoka na yeye.
So you can get this bird off the ground.
Yeye alikuanga basi, huyu basi ndiye alikuanga anajua, huyu ni pilot. Unajua hawa basi ni masoja lakini hawajui kuendesha ndege. Huyu alikuanga pilot. Sasa wameamua kuchukua ndege basi huyu aendeshe awachomoe ara zenye wizi. Lakini jamaa kufika hapa anasema oh, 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 oh. Hiyo ni uhai ninaenda. Oh yeah. Wakifikiria chopa itaweza kuamka, jamaa aliaga dunia. Na hawajui kuendesha chopa. Why? Why nana? Why? Why? Kabla waeleze jinsi ambavyo wataendesha chopa, uhai ikachukuliwa na chopa ikachomoka. Na sasa hawajaweza kusaidika juu hakuna mmoja wao ambaye anajua kuendesha chopa. Na chopa si baisikeli. Ati hii mtu anasema ati oh, si angeangalia kwa simu. Simu na hiyo wakati hakuna simu. Ni nyakati za kitambo kabisa, hakuna smartphone. Hata kama angekuwa na smartphone, hakuna network. Hakuna network ambayo ingefanya huko. Oh yeah.
Wewe unasema ati simu, wewe unajua smartphone imekuja lini? Smartphone juzi juzi tu. Kama bila shaka pale mtu alikuwa anaiba simu ya tululu hii ya batoni. Mimi nakumbuka kuna wakati ambapo kuna mtu aliiba simu ya batoni akauawa na watu, alichomwa maskini wa Mungu juu ya kuiba simu ya button. Sasa hii ukiiba simu ya button hata unaweza waachiliwa, lakini bila shaka pale utatanikwa juu wewe ni mwizi. Lakini simu ya button haitaweza kugharimu kuweza kuangamia. Lakini juzi juzi tu 2013 ulikuwa ukiiba simu bila shaka pale ya button unauawa. Kulikuwa basi na hizi simu za smartphone utu tudogo. Mtu alikuwa na hiyo simu unampatia heshima. Kumbe basi upande wa pili nao kina Meja basi Cooper waliweza bila shaka pale kushambuliwa. Simu za smartphone zimekuwa mingi tu juzi. Na mpenzi mtazamaji, cheki nyuma yake. Akasaidiwa na jamaa kwa jina kwake basi ukilipenda basi Gordon. Mtu kustunya kustunya, nimeshinda masoja watatu. Lakini jamani mwambie basi umeniokorea. Asante sana. Mimi niliweza kukustaki kwa wale masoja ndio sikatai, lakini umeniokorea. Lakini masoja ambao wanakuingilia ara zenye wezi ni wengi kushinda corruption hapa Kenya. Huyu makombora Manzi kwa jina kwake Sylvia akiwa na Josephine wakiwa na Mary nao ndio hawa wasaidiwe na nani? Na wako watatu. Masoja wale wengine hawayuko ara zenye wizi. Majapanese. Nyanya kunyanya. Hebu ingia haraka haraka. Nakumbuka wamekuja wengi, walikuwa wanadhani basi hichi ni lori ambayo imebeba basi ma American wengi. Walikuwa wamekuja wengi. Kumechomoka kitanzi tena. Jamaa akasema lazima tujue jinsi ambavyo tutachomoka ara zenye wizi. Wanawake chukulieni maposition fashta fashta. Lakini right on time, ina maana muda usio mrefu kikosi chetu kikaweza kukuingilia. Asante. Tuende shasha. Kikosi chetu kiliweza kukuingilia. Wanavamia wenzetu. Watu wanatujua kweli. Chukueni maposition. Mtazamaji, sasa kama hujakaa proper unasemanga masoja unakosea. Hiyo ni kikosi chetu mnakivamia namna hiyo. Wanataka kuona basi wenzake wako wapi kwanza. Lazima wakuwe na plan. Twende. Wa! Kai manyanya. Kwani watu simu moja mawaru. Boniface Karajana eh? Wakaanza kushambuliwa. Makusha. Nyanya kunyanya tung'ang'ane tu. Unang'ang'ana unang'ang'ana nini? Nyuma wakaekewa waru. Waru. Lepuliwa. Wacha ujinga. Ema. Nimeruswa. Aliruswa mbio mbio. Nyinyi mnaenda wapi? Na hao masoja hakika mpenzi mtazamaji walikuanga waya. Waya ya umeme. Kisha bas, hawa amejua msaada imekuja. Sasa kama kuna mtu ambaye bila shaka pale anapenda hichi kikosi ni jamaa kwa kwake Cooper. Akaona kuna masoja wengi ara zenye wizi. Lakini mnaenda wapi? Sasa kama kuna mtu ambaye anapata unapanda juu ni ndege. I salute you my brother, umeniokolea. We, kama kuna mtu ambaye bila shaka pale wameweza kuenjoy ni hichi kikosi bila shaka pale. Cheki na bila shaka pale ukilipenda George. Jamaa kwa jina kwake basi ukilipenda basi Meja Cooper. Kila mtu ako sawa? Tuko sawa. Tuko wega, tuko sawa. Kufika ndani mpenzi wangu Josephina. Kani wewe iko sawa sawa, iko sambamba. Kama iko sambamba kila kitu iko sambamba. Sema TBM. Kama yuko sambamba kila kitu iko TBM. Jamaa kwa jina kwake Super Gas kumwangalia mpenzi wake kwa jina kwake Sylvia, aliona basi kila kitu iko sawa. Naye mzee akamwangalia mpenzi wake kwa jina kwake Mary. Yeah. Sambamba. Na kisha wakaambia basi dinga ichomoke, kisha wao wakabaki kuweza kuweka ulinzi upande wa pili. Walibaki kuweza kuweka ulinzi upande ni wa pili, mpenzi mtazamaji. Cheki maneno. Wamesimama juu, mmoja ako juu ya basi ili bila shaka pale achukulie gedhugu mwanzo. Huku kulikuwa na vichaka mingi. Na ukikuwa juu unaweza ona basi watu kwa umbali. Sasa hawa wanajeshi si wajinga. Walifika ala zenye mwizi wakapata hapa kuna mto. Waweze kujua jinsi ambavyo wataweza kupita ala zenye mwizi. Hapa kuna mto, hawajui basi kina chake ni kirefu kiaina gani. Manzi naye akachomoka design kama hiyo, akaona maji na wengi hata bila shaka pale wamemiss kuoga, wakaamua basi kuchomoka basi waende kuoga.
Probably miles away.
Amini usiamini. Usije ukasahau kuna jamaa aliwekelea rodhori, jamaa kwa jina kwake Mjaluo, na ile rodhori imekuja kwenye hii mto. Na lazima ukunywe maji juu hakuna jinsi ambavyo utafanya.
As little as it was you.
Wala yaye. Mtazamaji, I want to tell you something. It took me a lot of time making this movie. It took me almost 2 hours watching it. And then it took me another 1 hour 30 minutes narrating it. Then it took me 1 hour 20 minutes editing it. That is around 5 hours. So I could like you to subscribe on my YouTube account, turn on the notification when I upload another movie, you get notified that I have uploaded another new movie. Na hivyo ndo utakuwa umeweza kunisaidia. That is the way that you're gonna help me. Help my channel grow, na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Namaanisha kwamba mpenzi mtazamaji, imenichukua masaa mengi sana kuunda hii filamu. Imenichukua almost 5 hours. Na hii yote ni kwa sababu yako, because I love you guys. Na ningependa tu support yenu, na support yenu sitaki pesa. Sitaki pesa. Mimi nataka tu ufinye ile button ya kuweza kusubscribe. Utakuwa umenisaidia hapa kubwa na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi.
I don't drink.
Alikuja bila shaka pale jamaa kwa kijoja akapatia basi Meja Cooper basi pombe. Meja akamwambia, mimi hapana iko kunywa pombe. Mimi ni mzee wa kanisa.
Years.
Lakini jamaa akaanza kukuja kumwambia basi Meja, mimi naona bana maisha inanipeleka mbio.
Then
Mamanzi wamenikataa. Kila mtu ananikataa. Mimi mwenyewe ndio huyo, nikifanya kitu nafanya kitu kibaya.
you marry her.
Lakini alimwambia basi usiwe na wasiwasi, everything be gonna be alright. Kila kitu kitakuwa sawa.
Would have
Lakini jamaa anaona hapana. Hapana. Haitakuwa sawa. Lakini Meja alikuja kumhakikishia kwamba, akamwambia kila kitu kitakuwa poa. Wewe bora basi uweze tu basi kutulia, everything gonna be alright.
get out of here alive.
Tutachomoka ardhi yenye wizi, kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Kids understand.
Jamaa alikuwa na mroboro, leta pombe, usikunywe pombe, leta pombe. Oh yeah. Hii ni Muni Walker. Aya, nikija pombe. Nimekwambia sasa hivi maisha inipeleke vizuri. Nikifanya hivi naambiwa hii ni podi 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 podi. Hii ni kunywa podi podi. Jamaa sasa anasema hii ni ya kunywa podi podi.
Yes.
Mtazamaji, natumai wote ambao tumetazama mpaka hapa tumeweza kusubscribe. Usikuwa umewatch mpaka, imagine tu umewatch hiyo yote, umefika hapa mtazamaji na hujaweza kusubscribe. Just imagine. Make sure umesubscribe na kila kitu kitakuwa chocho maridadi zaidi. Make sure hakika mpenzi mtazamaji umeweza kusubscribe na kila kitu kitakuwa chonjo tena maridadi zaidi.
Fire by dawn.
Usikuwe basi umetazama mpaka hapa na hujaweza kusubscribe.
We shall be.
Make sure umeweza kusubscribe ndiposa kila kitu kinakuwa chonjo.
Hey, Gus, I'm taking the sergeant's place. Sure.
Sasa hawa ndio basi kule vichakani, bila shaka pale ni wakati ambapo wametoka kuweza kuoga. Kumbe sasa ikasemekana bila shaka pale kuna kampi ambayo ilikuwanga basi upande wa mbele. Na hiyo kampi ilikuwanga bila shaka pale ni ya hawa basi ma Afghans, ama ukipenda basi ya hawa bila shaka pale ukipenda basi amanzi wetu ya hawa bila shaka pale waliokuwa basi wameleta msaada ma Australians. Sasa wakaamua kuchomoka. Mzee kwa jina kwa Nick wakiwa basi na Super Girl waende bila shaka pale wacheki rada juu ni nyakati za usiku usiku, hawezi enda kimara mara au hawezi kuangalia upande wa mbele kuna kaa namna gani. Kumbe kila mtu alikuwa amechoka mpaka masuja. Lakini jamaa kwenda kwa Super Sergeant Cook, yeye kulala inakuanga tafash. Akaamka akaona basi jamaa amechomoka nje. Ha, sawa. Akaona jamaa amejaribu kuchomoka nje. Kila mtu alikuwa ameshuka na usingizi. Jamaa kuona usingizi inamchukua na yeye ndo ni soja na amebakia hapa kuweka ulinzi. Yeye pia aliamua kuchomoka. Aende basi akaona hapa kando kuna bahari. Akaamua kwenda basi kuweza kuingia ndani ya maji baridi. Kwa nini? Anahisi usingizi na anataka basi kuingia ndani ya maji baridi ili bila shaka pale mpenzi mtazamaji asiweze kudoza. Aha. Jamaa kwa jina kwake basi ukilipenda basi Cooper ama ukilipenda Sergeant Cook, Cooper Cook, samahani, Sergeant Cook. Naye Meja kuamka, kila mtu alikuwa amechoka na anahisi usingizi. Kuangalia, Watu wameenda wapi? Kuangalia masoja hawayuko. Hai. Masoja hawayuko mbaya mbovu. Akashindwa kwani watu wameenda wapi? Kumbe jamaa kwa jina la kwake basi ukilipenda basi jamaa kwa jina la kwake Gordon alichomoka. Meja akachomoka na bunde. Kumbe jamaa ameshikwa na kifafa. Ai, jamaa ameshikwa na kifafa. Maji kwa jina la kwake basi Mary akachomoka. Na huyu Mary anamjua Gordon vizuri zaidi na anajua Gordon anakuanga na kifafa sana sana akianza kukua na stress. Meja kukuja hapa. Ai, ni nini huyu naye ni nini ba? Kumbuka Meja hajui kitu ambacho kinaendelea na huyu jamaa. Lakini Manzi alikuja, anajua na anakuanga na dawa yake huyu jamaa. Alikuja akamwekea kitambaa ili jamaa asiume ulimi. Kifafa alimwekea basi kitambaa ili jamaa asiume ulimi. Kumwekea kitambaa mara hiyo hiyo akachukua tone bila shaka pale dawa. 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 Baada ya kuitisha dawa akamwekea jamaa, na kisha jamaa kuwekewa lazima atakuja kuwa sawa. Kifafa ikaanza kuisha. Jamaa kuja na kwa Gordon. Hakuna stress, that's why ameshikwa na kifafa. Hapana anacheza. Kisha akachomoka.
I'm sorry, but if other people are around, his attacks get worse.
Don't worry.
He's an epileptic with schizophrenic tendencies.
Why do you loathe his children?
There are no children. There never have been any. They're the product of his sick mind. A nightmare.
Kumbe jamaa alidanganyanga basi Meja kupati ako na watoto. Lakini imagine nimwambie huyu jamaa na watoto. Huyu jamaa anakuanga na ugonjwa ambaye anasemanga vitu na ambaye hakuna. Anaweza kudanganya, oh niko na bibi, jamaa ana bibi, niko na watoto, jamaa ana watoto. Ni ugonjwa ambao basi inamsumbua basi huyu jamaa, na ndiposa basi mazi wetu imekuwa vigumu sana kukuwa naye Gordon juu hataweza kukibu basi mahitaji ya kwake manzi wetu. Na akamwambia jamaa anakuanga hivyo. Jamaa kwa jina kwake Gordon, jamaa huwa anakaa design shtara kama hiyo.
Far more of it.
Sasa ikawa ndivyo hivyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Cheap than there is in one of those slums you call a city.
Ya, wanaletana juu. Wanaletana juu mbaya mbovu. Lakini already jamaa amepatiwa dawa, kumaanisha jamaa atakuja basi kuwa sawa, atakuwa chonjo, atakuwa maridadi zaidi. Manzi akachukua taa mara that akaamua basi kufanya usuru. Wala ya manzi akaamua kufanya nini? Akaamua kufanya usuru. Cheki maneno. Ehe, pole pole. Nyakati kumbuka ni zile nyakati za mausiku usiku. Wakati wenye uonaye mzee, kumbe pale na ambapo waliweza kufika mzee Niko akiwa basi na jamaa kwa kwake Super Guys nao ndio hawa. Walifika kwenye ile kambi lakini waliweza kukosa mtu. Na nadhani na natumai kwamba wote na ambao tumetazama tukifika pale na ambapo tumefika sasa hivi, kila mtu ameweza kusubscribe. Sasa ikawa ndivyo hivyo, mpenzi mtazamaji. Jamaa alipatiana signal, alikuwa amepatiwa signal flare gun, akaambiwa ukiweza kufika basi upande wa pili uweze kutupatia signal, tuambie kama kuko chonjo. Sasa jamaa alipatiana signal ilikuonekana basi kuko chonjo kabisa, na akaweza kuambia kile kikosi na ambacho kiko na basi waweze kukuingilia. Na yeye upande wa pili jamaa kwa jina kwake basi Super Gaza anatafuta mrobo, akamwambia mimi nakuanga mzee na niko na pombe hapa, nimepata upande wa pili.
Lucky us.
Hii imetoka kwa Kiara Special. Podi podi kwa Kiara Special. Akamwambia sasa hii podi podi mimi nitakuja kuikunywa. Hii ni pombe. Hii ni podi podi. Jamaa akakuja kukunywa podi podi. Sasa kukunywa podi podi na jamaa sasa anakunywa kama maji.
Study bugs.
Akaanza kumwambia wewe, itakuambia wewe. Jamaa anakunywa kama maji, ameanza kulewa.
Get jail. Yeah.
Shikamoo marahaba. Shikamoo. Sema shikamoo mzee.
Hey.
Uko na umri wa makamu. Mimi ni kijana Gen Z. Shikamoo tena. Sema marahaba. Mzee kuchungulia chungulia hapa alipata hapa kuna basi ingine.
Fuck.
Mzee.
You met?
Akili yako iko na akili. Punda ya mtu kasia. Unajua mimi ni soja na ambaye sitakangi mchezo. Mbona unanipatia pundi pundi na wewe ukunywi? Kaa vizuri. Nipatie pesa yako yote. Nipe pesa yako yote. Mzee sasa anashindwa na huyu kijana. Ni nini baya kijana?
Many
Wewe nipe pesa yako yote.
like him.
Mimi ndakupiga ngeta. Sasa jamaa akamwambia sasa nakupatia hata pesa, nikikupatia pesa ya Australia itakusaidia aje? Juu kama niko na Australia wewe unachomoka upande wa USA. Nikikupatia basi pesa za Vietnam utatumia wapi? Enyewe unafikiria. Unafikiria kabisa. Juu umejitetea. Sasa kumbe kikosi chetu kiliweza kukuingilia. Kikosi kiliweza kufika ara zenye hichi na ndicho hichi. Wakaona basi kikosi chao kimeweza kudunda inade bash. Wakaamua kuchomoka bila shaka pale kwenda kukilaki ni kile kikosi. Kikosi ambacho kinaongozwa basi na jamaa kwa kwake Sergeant Cooper na wakiwa na Major Cooper. Fashta fashta wakaweza kukuingilia design na kama hiyo.
No.
Where's Gus?
Well, he's looking for some provisions. All he's found are some cans of soya beans.
Any ammunition?
I found a few weapons and some crates of...
Basi ya akasema basi nimepata basi masilaha kiasi ara zenyewe hizi basi na tumepata vitu kadhaa. Haya, Sergeant Cook akaweza kuchomoka, akaita maboys wake. Sasa waliweza kupata hapa. Na kumbe hapa mpenzi mtazamaji, kulikuwanga na familia ya kina ya mazi wetu. Mazi kwa jina kwake Mary, mabrothers zake walikuwanga ara zenyewe hizi, walikuwanga wameleta aid Afagasta, yani ukipenda basi Australian aid, yani walikuwanga basi wamekuja kutibu wagonjwa ambao wanaumia wakati wa vita. Hawajalishwi kama ni Vietnamese, hawajalishwi kama ni Mwamerika. Sasa Manzi alikuwanga anatumai atapata hapa basi ukipenda basi sister yake. Hiyo ni kitu ambacho Manzi basi alikuwanga basi anajua atapata hapa sister yake na atapata na mabrothers zake.
Jackpot.
Upande wa pili sasa hawa lazima watafute basi mpaka ka radio call na ambao wataitisha msaada. Kumbuka wanataka kuitisha chopa all the way from United States of America. Ionekana kwamba bila shaka pale hata sio United States of America, kwenye kampi yao na ambayo ilikuwanga basi karibu bila shaka pale na nchi ya Vietnam.
Cute those glasses.
How come I ain't never seen you wearing them before?
Okay, so now you've seen him. Leave that with.
Sasa wakaanza kuitisha msaada. Ingawaje bila shaka pale ile bila shaka pale radio call ilikuwanga basi inapoteza moto. Yaani moto yake ilikuwanga inaisha. Kumbuka imekaa hapa sana na hakuna mtu ambaye ametumia.
I said go.
Akamwambia enda uniitie meja.
Oh, and
Nimuite kama nani? Kumbe jamaa amekunywa pombe. Gigi gigi. Jamaa unaniambia tu huwezi enda kuita meja? Bavarai. Unakataa kuita meja na mimi nimekuambia na mimi ni mdozo.
next time I give you an order.
Next time nikikupatia order fanya mara moja. Yes munene, yes. Acha niende nimuite. We, abana cheza na jamaa kwa jina kwake basi Sergeant Cook. Huyu abana machezo. Manzi akakuja basi kwenye room na ambapo bila shaka pale alikuwanga ameacha basi familia ya kwake ara zenye hizi. Manzi kwa jina kwake Mary. Manzi kwa jina kwake basi ukipenda Sylvia. Watu wenzake. Lakini kufika ara zenye hizi alipata waliweza kufungiwa ndani ya maskan kwa kukosa kuchomoka. Wakaweza basi kuangamizwa na Mavietnamese mpaka wakakauka. Wengine wamebaki skeleton. Manzi walikotokwa na wazimu wakalia. Hawa ni watu ambao wamechomoka na wao upande wa Australia. Lakini sasa kufika ara zenye wizi wote ni kuisha maneno. Oh yeah. Maskini Mungu.
Stay for here. I'll find out where the others are.
Maskini Mungu.
Bye-bye. Go Chim-san.
Sasa jamaa akakuja akaona bila shaka pale Meja anajaribu kuita. Jamaa alienda akaita Meja baada ya kutandikwa teke ya kimanyoko. Oba, oba. Are you getting me, oba? Can you read me? Oba, oba. Are you getting me, oba? Are you reading me? Oba, oba, oba. Na ile bila shaka pale radio inakosa basi battery. Jamaa kwa jina kwa Kigodo na akakuja kuchungulia akaona, wanajaribu kutafuta msaada. Seming seming. Na ni mzee ambaye anapendanga basi mwishane. Sasa kuangalia hapa kona, ni msaada wanajaribu kuita. Meja alismile tu.
Alisema ni kwa sababu imeweza kufanya kazi. Wote wakaanza kuona kama kuna msaada na ambaye inakuja. Lakini kuweza kufurahia hivyo, kumbe iliisha betri. Oh yeah. Iliisha betri. Iliisha betri na sasa hawa wameshindwa watatoa wapi betri nyingine? Sasa wanashindwa tutafanyaje na hakuna moto. Oh yeah. Upande wa pili basi wasichana nao ni hawa. Wanangoja tu msaada ikuje. Kumbuka wanataka kuitisha chopa ambayo itawachomoa zenye hichi. Wamefika pale na ambapo basi kikosi chetu kimefika pale na ambapo basi inafaa wakuja wachukuliwa. Yaani kikosi chetu na cha kimasoja imefika pale na ambapo inafaa wachukuliwe. Na kisha hao wengine inafaa basi waelekee pale na ambapo wanataka. Bila shaka pale. Na kumbuka sasa wamekuja wote ara zenye hizi. Na wamekuja wakona hata badala ya kwenda basi kwenda pale mmoja mmoja, badala hao waende kikosi kingine, wacha sisi tuchomoke tu hapa tukiwa wote. Sasa Mjaruo akikuwa amekuja kuchungulia upande wa pili ndio huyo. Oh, ye Mjaruo. Kuchungulia upande wa ndani akaona oi, redio imeisha moto. Lakini wakati wenye huo, kumbe basi Gordon alifikiria, alikumbuka basi hili dinga lao liko na betri. Akaenda akaleta betri mara hiyo hiyo.
Believe in a miracle.
Ai, umefikiria sana, hata sisi tujafikiria kitu kama hicho, tuko na betri pale kwenye dinga. Sasa akaleta betri na kisha ikakuja bila shaka pale kuweza kufanya nini? Kuunganishwa. Kisha bila shaka pale waweze kuamsha ile redio.
Hey.
Hey. Sasa jamaa mwenye alikuwa anamtesa jamaa kwa jina kwake basi ukilipenda.
Yeah, that bastard when he talks.
I speak a lot of different dialects.
Jamaa kwa jina la kwake ukilipenda nani? Jamaa kwa jina la kwake
He was trying to get a hold of Allied Command at
Super Gas. Huyo ni jamaa alikuwa anamtesa Gordon ile wakati. Alimwambia Vavara ye, mimi ni kimorio morio, shika podi podi. Shika podi podi Vavara. Lakini jamaa alimwambia mimi niko sawa, sihitaji podi podi. Akamwambia Vavara, chukua mrobo robo podi podi. Lakini akamwambia Vavarai, singekuacha. Jamaa alikuja kumwambia basi ukweli tu mtupu, singekuacha. Nilikuwa nataka nikutese ila basi uweze kupata lesson, lakini bila shaka pale uliweza basi kuadhibika, na basi mimi ni beshte ya kwako, siwezi kukuacha basi kwenye uwanja na ambao bila shaka pale najua kumejaa magaidi. Hatuwezi taka tumwache wenzetu wateseke jinsi na ambavyo Mavietnamese wanatesa wenzao. Singekuacha. Hiyo nilikuwa nataka tu uweze kuogopa. Sasa kumbe wakiitisha msaada, kumbe basi kumbuka wanatumia basi radio call. Kumbe ile radio call iliweza kushikika na General Kunta waki Vietnamese. Makosa. Kulipatikana na General Kunta, jamaa akipigia basi akipiga mawasiliano kwenye United States of America kuitisha msaada bila shaka pale kwenye zile kambi, alisikika na akasema mpaka location ya kwake. Oba, are you reading me? Tuko upande huku magharibi, huku pembeni, upande wa chini kwenye ulingo. Jamaa akajua pale na mapalipo. Mwanzo alisema location pale na mapalipo. Ma Vietnamese wakasikia. Si ati wamehack mitambo. Kumbuka basi mpenzi mtazamaji, ni radio call. Unaweza kuwa unatumia channel 1, kumbe pia hao wameset channel 1 wakaweza kusikika. Ameitisha kikosi kuchomoka kwa ma Americans, lakini bila shaka pia naye ameweza basi kupatikana. Waliweza kuenjoy, waliweza basi kuambiwa in the next 6 hours tutakuwa tumefika upande wa pili. Sasa waliweza kuenjoy. Hii kitu ni nzuri kabisa. Hii ni vitu vimefurahia kabisa. Hey. Wazee, tunaenda kesho asubuhi. Waliweza kuenjoy wakisikia kwamba kesho wanachomoka. Ai, mamazi walienjoy.
Don't you have?
Ai, jamaa alikuja kuongea na mazi. Akamwambia mazi ndidakwenda na ngoro yakwa yothe. Lakini mazi alimwambia kwenda wewe. Akachomoka nje. Oi Godoni. Oi mimi. Sasa hii maisha inanipeleka namna gani? Sasa heri tu nibaki na podi podi. Oh, kapodi podi. Sasa walikuja kuenjoy kwa kuwa basi wamefurahia, kesho watakuja kuchukuliwa kila mmoja na podi podi. Lakini sasa wakienjoy design style kama hiyo, nacho kikosi cha kima Vietnamese kimepanga kukuja basi kuweza kuangamiza na kuwavamia. Over. Ndio nisikia vizuri, hakuna mtu na ambaye ataachwa hata mmoja, angamiza kila mtu haraka haraka. Bash, hao wakaenjoy mambo wakijua wanachomoka ara zenyewe hizo ndio upande wa United States of America. Na hii kitu ambayo unaona yote ni kitu cha ukweli na ambacho kilifanyika during the Second World War. Ilikuwanga mwaka gani? Ilikuwanga basi ni mwaka during the Second World War.
Ndawatafutia hiyo story, nitakuja basi kuwapigia. Manzi wetu naye ndio huyu. Ako ala zenye hizi, amini usiamini mpenzi mtazamaji. Ai jamani, ona kamanzi akaanza ngoja kidogo wewe. Kare kamzee kalimwona manzi ndio huyu. Meja akaangalia, na huyu jamaa yako na miaka kama yangu, anafuata msichana mdogo wa miaka 30. Basi. Kama ilivyo kawaida, mimi ni mzee mwenye maporoti. Upande wa Afghanistan, upande wa Australia niko na maporoti. Mazuri mwambie acha mambo mingi. Ninakwenda na koro yakwa yothe. Nakwambia kweli sisi mimi nakutaka. Eba. Jamaa akachomoka. Bado jamaa, Mjaruo. Hii ni kitu na wewe maskini, ni kitu ni tamu kabisa. Na sasa juu mimi amekunya fundi fundi. Ngoja kwanza hii bendera mimi mabadilisha. Huku ni mfano wa Vietnam. Na mimi naenda kuweka hii bendera na mimi hii ni bendera ya American. Ngoja kwanza kidogo. Hii ni fundi fundi. Sasa walikuja kuangalia huyu jamaa basi vile pondi pondi imempeleka. Jamaa aliamua kupandisha bendera. E Mungu nguvu yetu. Jamaa kaanza kuimba wimbo wa taifa. Amesimama wima. Wanajua basi kesho yake watakuja kuchukuliwa. Yes, akapatia heshima za kwake za nchi yao. Washalala. Baada ya kupatia na heshima na kisha akaamua kuchomoka. Asante maridadi. Ni masoja watatu. Akavia yeye. Mko shoja? Tuko chonjo. Kumbuka ni masoja. Masoja ndio nakwambia kama masoja ni masoja tu. Kama hawa wawili walikuwa wamepigana. Unakumbuka alimpiga teke yake manyoka. Lakini sasa hii ni mabeste. Ndio maana mimi nilikwambia basi kukuwa soja bana machezo. Unaweza amuka upate mtu ameingiza mkono ndani ya manyungurus ya kwako, ameng'oa mara. Na uwezi mfanyia kitu juu ni kimoriomorio, unamsamea. Unasikia mtu ameingiza basi mkono ndani ya mapua. Bila shaka pale ameshika akili, ameng'oa. Na sasa juu ni beste ya kwako, huwezi fanya kitu. Mtu anakunyonga na kuua. Na juu sasa ni beste ya kwako, utaacha tu akuue kwa sababu yeye ni beste ya kwako. Abana cheza basi na wanajeshi. Mimi nakumbuka nikikuwa mwanajeshi, mtu alining'oa makagari, akaweka akaenda nayo. Na sasa siwezi muuliza juu sasa sisi ni wanajeshi, lazima upatie mwenzako heshima. Oh yeah. Ikakuwa ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji, imagine. Sasa wakaamua kuchomoka designer kama hiyo, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Kumbe nacho kikosi cha kima Vietnamese imekuja roli mzima. Si moja, si mbili, si tatu, si nne, si tano. Wamekuja roli mingi kabisa. Na nyakati zikiwa ni zile nyakati za kitambo zaidi.
No
Sasa ndio basi Meja akakuja kubonga basi. Lakini wakati wenye wa huo Gordon, no. Gordon alisema tiko seu, tiko seu, siku zuri makosa. Ni asubuhi na mapema wanakuja chopa ikuja kuwachomoa. Wengine hata wako kuanga wameamuka. Wow, basi uja wakakuingilia. Nami mpenzi mtazamaji nakuambia kama hujakaa proper. Chukulia position ka proper. Mwanzo picha letu woboza woba ikiwa hapa bishiri kwenye kipindi cha Lala Salama. Masoja chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini. Ndio nikusema nini? Wanakuja basi chini kwa chini. Wengine to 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 inda akawekwa kando. Mwingine piga soma sote kisha marisasi. Kunyanya bash. Kama kuna watu ambao wameogopa nyoto manzi kwa jina kwake Mary ndani ya mask and fashta fashta. Na nakwambia hapa basi ma Vietnamese wako wengi kusema toshare. Wengine wewe sasa tumekupata. Unauza manzi wa nani? Mzee Nika akakuja basi kumuokolea manzi. Wakati wenye huo basi. Ayayaya, maskini wa Mungu akapatikana bila shaka pale na General Cooper. Jamaa kwa jina na kwa kilipenda basi Gordon alipatikana risasi basi ya kifua. Kisha mzee Mawaru lipuliwa kurwe akaweza kulipulika kuripuka design sana kama hiyo. Wakati wenyewe basi jamaa kwenda kwa Sergeant Cook ni kuchukulia position. Ona huyu sasa amejianika, akapigwa marisasi maskini wa Mungu. Gordon Si ati Manzi hakukuwa anampenda, Manzi alikuwa anampenda Gordon, ingawaje tu Gordon alikuwa na shida. Piga risasi. Naye basi jamaa akapata hapa kuna basi pale ambapo kuna mazinga, akapata mkanda wa risasi. Inda. Jamaa kuja kwake basi mjaribu nyinyi mtajua mimi ni mtu kutoka kufanya Kisumu. Jamaa kutoka na dinga sasa. Ui, jamaa kutoka na dinga nyinyi mnapanda juu, nyinyi ni ndege. Kai kai kai. Kiferenge. Bash. Manzi. Sylvia. Rudi ndani haraka haraka. Woye. Maskini wa Mungu. Akapatikana. Funguliwa mlango, fashta fashta Sylvia achukuliwe. Kwanza hawa wakampata Sylvia. Kuja hapa wewe, lazima tukurepa. Kuja hapa wewe msichana. Kaa vizuri vizuri. Kaa vizuri. Aya, Kiferenge, toa kinyasa. Toa kinyasa. Nyinyi mnapeleka wapi mwenzako wewe? Maji kwa jina la kwake basi ukilipenda basi Josephina. Piga bado sasa kai kiferenge. Ai. Akaweka kando. Kuja. Ben. Akapigwa marisasi kwenda kumuokolea mpenzi wa kwake Ben. Hii ni mti ya Kisumu. Mti ya Kisumu. Mti ya Kisumu. Ni kuisha maneno. Maskini wa Mungu, mtu ya Kisumu. Soja wetu kati ya wale masoja watatu ni kuisha maneno. Na mwili wake uchukuliwe. Wamefanya kazi ya maana, huyu inafaa basi arudishwe upande wa United States of America, apatiwe bila shaka pale basi maziko mema. Na upande wa pili naye jamaa kwa jina kwake ukilipenda basi Sergeant Cook ana habari kwamba soja wake mmoja bila shaka pale ni kuisha maneno. Ile chopa, ile basi dinga, ile basi ni kushambuliwa. Akakuja kaingia upande wa ndani, fasta fasta anataka kuanzisha ni lile dinga. Lakini ujichunge. Kaya, ya. Dinga limekataa kuwaka. Kumbuka imeweza kulipuliwa kadhaa. Bado na inalipuliwa. Na hakika ilikuwanga dinga ngumu, ilikuwanga chuma tupu. Yeah. Kai! Oi, nyote mnaniacha nikufe, nyinyi mnajificha. Akapigwa risasi. Sasa oi. Mtu ambaye anashtuka ni jamaa kwa jina kwake basi General. General akasaidiwa na jamaa kwa jina kwake kilipenda basi Super Guys. Kukuja kufungulia basi upande wa pili, akafungua mlango. Kufungua mlango, General uko chonjo? General akasema mimi niko chonjo. Haya, chomoka twende. Akaingia upande wa ndani. Na kuchunguza ingia ndani unaonekana. Ukiingia ndani utaonekana basi na masuja. Kisha aha. Bora zikalipua upande wa pili. Nyinyi kufeni ndugu hii. Akapata basi hapa kuna basi munene. Munene. Tuchomoke. Akamwambia kijana, unaniambia nichomoke na vile ninahisi. Bado kuna lipuliwa. Bado kuna lipuliwa maskini wa Mungu. Bado chunga sana. Mwingine unapanda na akapiga risasi, lakini maskini wa Mungu super gas. Super gas. Nisikie. Hakuna kuiaga dunia. Meja anasema amuka, wewe ni soja. You must die like a soldier. Na hakuna kukufa siku ya leo. Kai, hakuna kukufa lakini yes. Yes sir, mnene. Wacha mimi nikufe, wacha nipumzike. Super gas. Akaiaga dunia. Akakuja hapa basi yeye vile anahisi au ni kata roho. Jamaa wetu ndio huyo. Amebaki sasa soja mmoja maskini. Ana habari. Jamaa kwa jina kwake ukilipenda basi Sergeant Cook. Naye General Yona bana. Basi namba ni 666. General Yona bana. Kufika hapa kamwona basi ndio huyu General. No, masoja wangu wameiaga dunia, jamaa akatokwa na wazimu. Hamwezi kuja kuangamiza masoja wangu, nikaona kama hiyo nimebaki mimi peke yangu, ngoja kwanza niwarushie waru waru. Lipuka. Kurwe wakaanguka upande wa pili, naye mwili wa kwake wacha kuja kuona mwingine ndio huyu. Masoja wote wawili wote ni kuisha maneno. Ben Mujaruo kaingizwa upande wa, na wakati wenye huo chopa ya Kiamerika nayo ndiyo inakuingilia na imetumwa tu moja peke yake. Chopa ya Kiamerika ndiyo hii basi inaweza kukuingilia fashta fashta maskini wa Mungu, inakuja basi pale ambapo basi cheki huko chini basi si ati kumetulia, ni vita tupu. Sasa kumbe zilikuja chopa mbili samani, zilitumwa chopa mbili. Mzee aliona Mungu machoni mwake, aliona Mungu ndiyo huyu.
Aliona Mungu ndio huyu. Alisema basi Mungu ndio huyu, aliona Mungu. Hakika mpenzi mtazamaji, zile chopa jamaa kaziona vizuri kabisa. Kufika ara zenye hizi mashambulizi. Mashambulizi shasha. Ai, mashambulizi shasha. Ai, wengine waka ai manyanya hapa ni kuretreat and surrender. Wakaamua kuchomoka mwanzo, rusha makombora, kurusha. Inamwaga makombora, kumwaga makombora. Ai, waliona hawana. Ai manyanya, twende mbio mbio. Hebu tu ai, mimi ninakoendelea mbio mbio. Lakini sasa makombora na ambazo zinarushwa hapa. Ai, ma Vietnamese waliona hawana. Hapa wakaingia kwa wale ambao walionekana waliingia kwa msitu mbio mbio. Naye General Cooper naye ndio huyo. Chopa ndio hii. General Cooper aliona hawana. Kurwe. Bado kuna lipuliwa. Kuna lipuka mbaya mbovu. General Cooper aliona hawana. Ndio huyo sasa General Kunta. Wa Vietnamese yeye ni kuisha maneno. Wale wengine ambao wako pale walianza kuchomoka mbio mbio. Na sasa wengine wakichomoka ndio mbio mbio designers kama hiyo. General naye ndio huyo anahisi yeye hatafaulu. Mamanzi, kujeni twende. Kujeni twende. Mamanzi walikuwa wamejificha, kumbuka hawezi fanya kitu chochote. Waingie kwenye chopa fashta fashta. Ilikuwanga hii chopa imekuja kuchukua wale masuja. Lakini masuja ni kuisha maneno, sasa itabidi chukua kina manzi wetu kwa jina kwake basi kilipenda Mary, manzi kwa jina kwake Cooper. Na hapa kulikuwa na masuja wengine pia. Na kisha jamaa wetu aliona hii ni bendera bila shaka pale ya United States of America, siwezi wachilia. Wakati wenye waua bila shaka pale, mpenzi mtazamaji. Sasa hapa kuna Vietnamese wawili mtuko wakiwa na kisai. Hey, abana kunyanya sisi wacha tungangane. Ati mnang'ang'ana? Nyinyi ati mnang'ang'ana? General akaona mimi nitakufa like a soldier. Once a soldier, dies a soldier. Nyinyi masoja kiferenge mkiwa na mtuko ati nyinyi mnang'ang'ana. Yes, sisi ni kung'ang'ana. Walikuja kupita na ai abana hii tutang'ang'ana kweli. Pita na wao ikiwa na zile mili za wale masuja wawili. Lipuka. Ben na soja kwa jina la kwake kilipenda basi Supergirl wakiwa basi na jamaa wetu walilipuka design kama hiyo makusha. Walilipuka design kama hiyo maskini. Oh yeah. Walilipuka maskini wa Mungu. Wakati wenye huo naye soja wetu ndio yeye peke yake ndiye ameweza kusurvive. Yeye ndiye ameweza kusurvive. Na nakwambia hii kitu yote ambayo umetazama ni kitu ambacho ni cha ukweli zaidi. Jamani kuja kuchukuliwa na chopa design kama hiyo, ingawaje basi mabesti za kwake watatu wote na ambao wameishi miaka 3 huku upande wa Vietnam wakiwa ni kuisha maneno. Na yeye akabaki kuchomoka basi kuchomolewa na chopa akiwa basi na mazi kwenda kwake Mary, akiwa basi na mazi kwenda kwake Josephine, mzee kwa jina kwake Nika, bila shaka pale na mzee kwa jina na kwake basi na mazi kwa jina kwake basi kilipenda Josephine, ingawaje basi Meja Cooper, jamaa kwa jina kwake Ben na jamaa kwa jina kwake ukilipenda basi Supergirl wakiwa wanakuisha maneno wakichomoka kuweza kuelekea upande wa United States of America design na kama hiyo kuweza basi kupata basi maisha mazuri. Mimi nikicheki basi War Buzz ikiwa basi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Kesho nitawaletea sehemu ya pili. Kama imekubamba unaona hapo kwenye comment section, comment, kwa sababu niko na part 2, ingawaje bila shaka pale hiyo inachomoka kwenye nchi nyingine upande wa Afghanistan. Hii basi nakwambia asante sana kuwa na sisi, asante sana ama aredari, asante sana kutazama picha yetu mpenzi mtazamaji. Mimi hapo ndo nafika mwisho nikisema ni asante sana and may God bless you. Usiende mbali, imefika kitengo cha kutambua mafans. Hii picha ilikuwa ni kitu cha ukweli na ambayo iliweza kufanyika. Wakichomoka ni star kama hiyo. Basi mpenzi mtazamaji, usiende mbali, mimi nataka kuweza kuingia kwenye kitengo cha kutambua mafans. Jamaa wetu kwenda kwa Sergeant Cooper akichomoka hivyo, na basi hiyo mchongo na ambayo tumeiona kwenye mwanzo mwanzo wa sinema ni mchongo na ambayo inakuja kurepresent hao masoja watatu na ambao bila shaka pale walifanya kazi, na picha ilikuwa ni 1985. Hiyo ilifanyika upande wa 1985. Na mimi nikicheki ruti kando, mpenzi mtazamaji, ni kitengo cha kutambua mafans. Asante wega.
Kabisa mtazamaji, ni baada ya kupitia picha na ambayo ni The War Buzz, picha ambayo iliweza kuandaliwa mwaka 1985 during the Vietnam and American War, na ni kitu ambacho nimekuambia ni kitu cha ukweli zaidi na ambacho tunaenda kuipitia, kitu ambacho kilikuwa kimefanyika kabisa kabisa. Tunaanza na jamaa kwa jina kwake Gaz, jina la kwake kamili lilikuwa ni Ramona Christoph.
Haya, jamaa kule kwake Gaz, huyo tumepitia pale. Kuna mtu ambaye anaitwa Sergeant Dix, niliyemuita Sergeant Cooks, anaitwa Daniel Steven, asante sana. Na kulikuwa na manzi kule kwake Mary anaitwa Anna. Kwa hivyo basi jina la kwake ni Gadolin Hang. Basi kuna mtu ambaye anaitwa Orin Altas, jamaa kwa jina kwake Ben Mjaluo. Kuna mtu ambaye anaitwa Major Cooper, anaitwa basi Emin Zaret. Asante sana, huyo ndio mtu ambaye tumepitia. Alafu tumepitia mtu kwa jina kwake basi Debran. Na tulikuwa kuna mzee kwa jina kwake Roni. Asante sana. Hao ni watu ambao bila shaka pale walikuandalia picha letu, ikikuwa basi ni picha ambayo imetufurahisha sana kwa jina la kwake basi The War Bus. Na sasa hivi mtazamaji, ningependa basi kuweza kuwakaribisha rasmi kwenye channel ya kwangu, mweze kunipatia support zenyu. Hiyo ni kitu ambacho nataka kwenye mweze kusubscribe kwenye YouTube account ya kwangu. Tell me wherever you're watching me. It took me a lot of time making this movie. It took me 1 hour 30 minutes watching it. Then it took me 1 hour 30 minutes narrating it. Then after that, it took me another 1 hour 30 minutes editing that movie just for you, mtazamaji. So make sure that you subscribe, turn on your notification so that when you get notified, you will get notified wherever na anytime when I post another movie, you get notified kwamba nimepost kitu kingine mpya na utaweza kuitazama kabisa kabisa. So I really appreciate for those who people are subscribing on my YouTube account, na nafurahia sana kwa wale watu ambao bila shaka pale wananionyesha support zenyu, wale ambao wananipatia zawadi, nimekuwa nashukuru na nitakuja basi kuwapongeza. Mtu ambaye anaitwa Roda Mumani kuchomoka upande wa Kisii, asante sana kwa kuweza kunitumia jumbe fupi akiniambia nitazama upande wa Kisii. Asante sana. Kuna mtu mwingine ambaye anasema kwamba Godwin kuchomoka upande wa Nairobi anasema kwamba show imeweza. Kuchomoka upande wa Kibra, jina la kwangu ni Sheila, anasema show imeweza. Elizabeth kuchomoka upande wa Githurai anasema show imeweza. Vivian kuchomoka upande wa Thika anasema show ya kwangu ni kali kabisa. Kuna mtu ambaye anaitwa Edwin Sifuna kuchomoka upande wa Malakisi anasema show imeweza. Mimi ningependa uniandalie movie ya Chuck Norris, jina la kwangu ni Edgar, anasema show imeweza kabisa. Edgar, asante sana, big up for you my fans, asante sana, nawapenda sana. Remember to subscribe, turn on notification when I upload another movie, get notified that I have uploaded another something new, na ambayo bila shaka pale utafurahia na familia kwako. I can see someone by the name John. John anasema kwamba show imemfurahisha kabisa, anatazama kwa upande wa Chwele. Mimi naitwa jina kwake, anaitwa jina kwake David Karanja kuchomoka upande wa Kiambu, anasema show imeweza. Marian kuchomoka upande wa Thika, I salute for you, nimekuona pale popote ulipo. Kuna mtu ambaye anaitwa Yvonne kuchomoka upande wa Malakisi anasema show imeweza, na kuna mtu ambaye anaitwa George Mtunga kuchomoka upande wa Pipeline anasema kwamba movie yetu ni kali, amefurahia na hiyo movie ya jana. Asante sana, I salute for you guys. Kitu ambacho nataka kutoka kwenye mtazamaji, ningependa uweze kusubscribe kwenye YouTube account ya kwangu, then nitafurahia zaidi pale popote na ambapo ulipo. I love you all. Tupatane kesho saa 1 kamili.